Kwa macho. Ehe.
Sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu,
Sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu, tutakusaidia.
tumemwamini Mwenyezi Mungu.
Kitu ya kwanza sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu, na ndio shahada ya Uislamu hiyo. Lazima kwanza umwamini Mwenyezi Mungu. Ehe.
Nashuhudia
Na ushuhudie wewe Yesu, uwe ndio shahidi wetu sisi wanafunzi wako mpaka siku ya mwisho. Uwe ndio shahidi sisi wanafunzi wa Yesu. Ni dini gani? Malizia.
Kwamba sisi
Sisi wanafunzi wa Yesu,
ni Waislamu kweli kweli.
wanafunzi wa Yesu ni Waislamu kweli. Nilitarajia unitolee wanafunzi wa Yesu ni Wakristo.
Gereza.
Wewe ni kubahatisha huku na huku. Nilitarajia unitolee Yesu Mkristo. Iligonga mwamba. Anauliza kwa nini Waislamu hambatizwi? Hatubatizwi kwa sababu hii. Mwalimu wetu ambaye ni Muislamu Yesu hakufanya hiyo kazi ya kubatiza watu 4:2 Yohana, kwa sababu angefanya hiyo kazi ndio angetufundisha.
Yohana 4:2 namba ya Yohana.
Yesu hakubatiza watu.
Kwa hiyo andiko huko nayo.
4:2 Yohana. Kama Yesu angebatiza watu tungejifunza kwa mwalimu, lakini mwalimu hakufanya, hatuwezi kufanya, itakuwa ni bidhaa, ni vitu unaongeza katika dini. Yesu hajabatiza mtu mmoja hata mmoja. Sikiza 4:2 Yohana.
Na inasema lakini Yesu
Lakini Yesu mwenyewe ambaye ni mwalimu wetu angetufunza haku, lakini Yesu mwenyewe
mwenyewe hakubatiza.
Yesu hajabatiza. Kama Yesu angebatiza, kwa sababu ndio mwalimu, na sisi tungebatizwa, kwa sababu mwalimu hasa tuonyesha nimebatiza huyu na nimemwonyesha kielelezo. Yesu hakufanya hivyo, lakini Yesu alitawadhisha watu akionyesha kielelezo cha kutawadha, ndio tunatawadha, kwa sababu alionyesha yeye mwenyewe. Yesu mwenyewe hakubatiza, sisi wanafunzi wake hatuwezi batizwa. Ni Biblia yao 4:2 Yohana.
4:2 Yohana.
Hajaipitia. Ampe huyo mwisho naye tusikie swali yake. Alafu hatujajibiwa swali Yesu dini gani?
Haya.
Na ndio nawaambia, na tukisimama hapa mchana tunasemanga Yesu Muislamu, Musa Muislamu, Ibrahimu Muislamu, kwa sababu tuko na confidence, ndio ukweli.
Uliza.
Na kama sio ukweli hatungekuwa tunasema. Ingekuwa wachungaji wamekuja wanasema mnadanganya, Yesu Mkristo ndio hii, wanafunzi wako wa Kristo ndio hii. Mpe aulize swali. Kaka, wanakuita nani?
Mimi kwa majina ni Justus.
Maanake tuko na siku mbili zimebaki, kesho na Jumapili. So usipouliza swali yako, tunafundishana, tunakosa labda manufaa mazuri hapo.
Mimi sikosoi wala
Unaitwa jina yako umesema?
Justus.
Justus, ubarikiwe sana. Muislamu Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo, asante sana. Karibu kwa Uislamu. Hakuna membership card, ni shahada tu unakuwa Muislamu. Naam.
Sote ni wa Mungu.
Sote ni wa Mungu, lakini njia ya Mungu ni moja, sio mbili, na ni ya Uislamu.
Na sio mbili. Haina
Sasa kama hujafuata hiyo utakuwa umefuata ile nyingine ya motoni. Lete swali yako.
kula ya moto. Sote ni wa Kristo.
Iko?
Ngani? Mimi kwa nataka niulize swali.
Naam.
Nauliza huyu.
Unauliza Mkristo. Sikizeni Wakristo, Mkristo anauliza Mkristo mwenzake. Maanake kule kanisani hakuna nafasi ya kuuliza. Oh, baba kulinai uko na pepo ya kuuliza maswali ya Kiislamu. Rudi huko nyuma. Lakini hapa unapata nafasi ya kuuliza mwinjike swali. Uliza swali.
Kuna swali alikuwa anauliza juu ya Ukristo. Mimi nataka nimuulize Ukristo ni nini?
Asante. Sikiza vizuri. Ukristo sio Wakristo. Ukristo ni nini?
Ni nini?
Mpe maiki, lazima hii maiki.
Asante sana, jibu.
Asante. Nashukuru kwa ndugu yangu ameuliza Ukristo ni nini. Jambo la kwanza, Ukristo ni kufuata imani ya Kristo, ndio maana yake Ukristo, kufuata imani ya Kristo.
Imeandikwa wapi?
Nimekwisha kusoma, tunaweza soma tena, wacha nikuongezea hayo nyingine, wacha nimjibu basi, si wewe.
Wapi imeandikwa Ukristo? Sio mimi. Ukristo ni kufuata imani ya Yesu. Wapi imeandikwa?
Sasa ndugu yangu, hapa kuna mambo kadhaa nataka uelewe Ukristo ni nini, na kama sijakuelewa, kama wewe ni Muislamu, ulikuwa Muislamu ukapotea potea njia, lakini sababu amesema Mkristo, sababu amesema yeye ni Mkristo, kuna mambo kadhaa anafaa elewe.
Amesema Kristo.
Jambo la kwanza ni kunyenyekea chini ya uongozi wa Kristo. Jambo lingine ni kuongozwa na Kristo, na jambo la tatu unaongozwa na Roho wa Kristo, kama nitakavyosoma katika Petero wa pili 1 aya yake ya 10. Petro wa pili 1 aya yake ya 10. Kama umepata utaweza kumsomea, ndio watu wasiseme nimesoma Biblia ya kwangu. Soma.
Petero wa kwanza ngapi? Oh, wa pili 1:10. Haya, Petero wa pili 1:10.
Punguza punguza vitabu nyinyi. Haya, nimepata Petero ngapi?
Iko.
Petero hii ndio haina.
Na msomee tu.
Petero wa pili ngapi? 1:10. Petero wa pili 1. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na kuteuliwa wenu, maana mkitenda hayo ni ya pili. Petero ya pili ndio nasoma 1:10, kwani nyingine? Hebu tusomee.
Wacha nisome waraka wa pili wa Petro 1 kuanzia 10 na kuendelea. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo, kwa ndugu yangu, jambo la kwanza, kuna wito ambao unatolewa kwa watu wote waingie katika ufalme na watabarikiwa kwa kuingia katika ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na jambo lingine kunyenyekea. Jambo hilo ni jambo la kwanza nimekuelezea. Jambo la pili ni kunyenyekea na kufuata maagizo yake Yesu Kristo. Yohana 14 aya yake ya 5 ndio niweze 15, 14 15 inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Huyo ni Yesu anasema. Jambo la pili ni kumpenda Mungu, yaani kwa Yesu, na kukubali kuongozwa na amri zake. Hiyo ndio maana ya kuwa Mkristo. Unakubali Yesu, mamlaka yake, kuingia kwenye ufalme wake kama mwokozi wa kila mtu, kama mwokozi wa kila mtu, na baadaye unakubali kutii amri zake Yesu. Hiyo ndio maana ya kuwa Mkristo kamili.
Hajauliza hivyo. Aliuliza kakangu, sorry.
Kama wewe ni mwalimu.
Ameuliza maana ya kuwa Mkristo.
Hajauliza hivyo. Aliuliza
Ndivyo hivyo, ameuliza ni nini maana ya kuwa Mkristo.
tumerekodi hapa. Ameuliza nini maana ya Ukristo?
Sasa ndio hiyo.
Maana ya Ukristo sio nini maana ya kuwa Mkristo.
Sasa ndio hiyo.
Nini maana ya Ukristo?
Jambo la kwanza,
Katika Biblia nzima hakuna neno Ukristo. Ungemwambia ya kwanza, maanake hakuna maana ya Ukristo katika Biblia kwa sababu hakuna neno Ukristo.
nimemwelezea.
Yeye ameuliza nini maana ya Ukristo?
Sikiza, ndio hiyo nimemwelezea kwamba kwa kuwa Mkristo, jambo la kwanza lazima ukubali kukuwa chini ya mamlaka ya Yesu na ndio kutii amri zake Yesu.
Kujibu Ukristo, umemwelezea vitu hakuna. Sio Mkristo, Ukristo.
Huo ndio Ukristo.
Haya, sawa. Mpe huyo. Mimi nadhani asamueleza kwa kichwa chake, mpe maiki. Kakangu, nadhani umesikia, wewe umeuliza nini maana ya Ukristo, ukaambiwa maana zingine. Ukristo hakuna katika Biblia, neno Ukristo hakuna
Sasa wewe ndio umejibu jibu yangu.
kabisa. Mimi nakujibu direct kwa sababu sifichi kitu na sitaji kitu.
Sasa wewe ndio umejibu.
Biblia nzima kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo hakuna neno Ukristo, kwa sababu Ukristo ililetwa na wapagani wa Antiokia.
Hakuna mahali na Ukristo.
Sasa kwa Biblia hakuna neno Ukristo na hakuna maana ya Ukristo kwa sababu haiko kwa Biblia. Lakini ndugu yangu, kwa sababu hataki kuadimiti ukweli, lazima apite kando kando. Lakini mimi nilimuelewa kitambo.
Sasa mimi nilikuwa nakujibu hivi. Kulingana na maandiko amesema, hapa tumesoma, anapinga Mkristo na Muislamu.
Na huyu kabisa.
Yeye anapinga na Israeli tupinge Ukristo na Uislamu. Unaona?
Naam.
Juu Waislamu ni watoto wa Mungu.
Waislamu sio watoto wa Mungu.
Sio
Waislamu ni viumbe wa Mungu.
wa Mungu
Wakristo ni viumbe wa Mungu.
wote, hiyo
Mungu hazai. Lakini njia ya Mungu ni Uislamu, na Uislamu sio maneno yangu.
ni moja.
626 Qur'ani. Sikiza Qur'ani. Uislamu sio Muislamu, Uislamu sikiza, ndio njia peke yake ya Mungu. 626.
626 inasema,
Mimi siendi kando kando ati maneno yangu ya kichwa. Nyinyi ndio mtakangi maswali ya Wakristo wenzenu, maanake mnajua mliwakoroga zamani. Sasa anauliza swali bado unamkoroga. Uislamu sikiza, iko direct 626 Qur'an.
inasema na hii dini ya Uislamu
Sikiza kakangu, na hii dini ya Uislamu,
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Shut and clean. Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka. Kuna Uislamu ni dini na kuna Muislamu ni mtu anayefuata Uislamu. Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka. Na wewe kama sio Muislamu Utaenda mahali pabaya. Afadhali uongoke mapema uwe Muislamu, kwa sababu Uislamu ndio njia peke yake na ndio dini peke yake imetajwa kwa vitabu vyote duniani. Hakuna dini nyingine imetajwa kama dini ya Mwenyezi Mungu isipokuwa Uislamu. Sabato ni siku. Sabato ni siku, na hakuna mahali wewe unaambiwa uabudu Sabato. Wewe ukiona mtu anaabudu Sabato zake akiabudu siku nyingine, huyo ni mtu maybe haelewi. Sisi tunaabudu kila siku. Sabato ni siku ya Jumamosi, siku moja, na haijaandikwa kwa Biblia Sabato Jumamosi, imeandikwa kwa Qur'ani. Maana yake ukiona mtu anaenda kuabudu Jumamosi amejifunza kwa Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndio imesema mambo ya kuabudu Sabato, na ilikuwa imepewa ni mji uliokuwa umewekwa kando ya bahari. Yanipata? Ndio hiyo. So Sabato unafaa kuabudu kila siku, sio siku moja. 24:36 Qur'an wewe. 24:36 Qur'an.
24:36. Aya, 24:36. Sikiza kijana.
Sikiza, ibada ni kila siku. Kila siku ya Mungu unaabudu wewe mwanaume. Mtu ambaye anapatwa na dharura ni mwanamke, sio mwanaume. Mwanaume unaabudu kila siku. Mwanamke ana dharura. Nikisema dharura, wewe mtu mzima unajua.
Na unaelewa tu.
Ikiingia dharura ni emergency. Sasa yeye anaruhusiwa kwanza atulie, alafu ndio aendelee na ibada yake. Lakini mwanaume daily.
Kila siku
Siza habari wewe.
inasema
Alafu duniani hakuna dini inawathamini wanawake kama dini ya Uislamu. Dini ya Uislamu peke yake ndio mwanamke. Hawakuwa Wakristo.
Sasa dogo
Tulia wewe, tulia. Binana wazee wetu unasema walipotoka wa Afrika kwa sababu hawakuwa Wakristo. Ukristo uliletwa na mzungu akija kuwatawala wa Afrika, akahubiria watu, wazee wetu wakakataa, watoto wao wakakubali. Maana yake unamaanisha watoto wote wa Kiafrika walipotea. Kwa akili yako
dogo, sikiza, sikiza, sikiza. Mimi nina imani kuwa kipofu ni mtu asiyeona, si kweli?
Kipofu sio mtu asiyeona katika Uislamu. Kipofu.
Taratibu taratibu, tupatiane mfano ambao inaeleweka. Wewe huwezi muamini Mungu ambaye hujawahi muona na unamwacha mzazi wako ambaye mliishi nyote akakuleta duniani kisha ukamkufuru, si kweli?
Asante, nakujibu hiyo. Kwa mfano, umezaliwa ukapata mzazi wako yeye ni mchawi.
Safi. Usifike huko kwanza. Yohana 3:16, Yohana 3:16.
Kabla hujaenda Yohana 3:16, huyu amesema, Huyu amesema nataka watu wote wanielewe na wanishike.
Msikize.
Amesema hivi, hauwezi kuacha mzazi wako unayemuona ukaamini Mungu usiyemuona, maana yake umekufuru. Swali nataka anijibu, ukipata mzazi wako ni mchawi, wewe pia utakuwa mchawi kwa sababu mzazi wako alikuwa ni mchawi? Mpe hiki ndio tukuje Yohana 3:16. Ukipata mzazi wako ni mchawi, wewe utaendelea na uchawi ili usifuate ukakufuru?
Basi mimi nikipata mzazi wangu ni mchawi, sitaendelea na uchawi. Nina maana gani?
Utawacha
Sikiza, nina maana gani? Iwapo Mungu wangu atanielekeza kupiga watu kwa mawe, basi nitakataa nisipige watu kwa mawe.
Asante sana.
Umenielewa?
Tulia. Kumbe maana yake haufuati chochote ulichopata nacho waza.
Sasa wewe
Tulia wewe. Mazazi wetu wengine hawakuenda shule, sisi tumeenda shule. Kwa nini hatukufuata wazazi tusiende shule?
sehemu ulijisahau, ulisema kuwa mwanzo dini ilikuwa ni ya Waislamu, si kweli?
Dini ni ya Uislamu kabisa.
Ulisema hivyo. Sawa, twende kwa nyumba ya Abrahamu. Twende kwa nyumba ya Abrahamu. Tuna huyu Ismaili na tuna huyu Isaka, si ni kweli?
Naam, naam.
Kati ya Ibrahimu katika Isaka na Ibrahimu, nani alikuwa mtoto halali wa Abrahamu? Jibu hilo swali.
Asante sana. Mtoto wa halali wa Ibrahimu walikuwa ni wote wawili. Tulia baba. Tulia tu. Mbona
Ongea ukweli bana ustadhi bana.
utaki tu? Si umeniuliza swali, si ndio?
Taratibu bana, ukweli. Thibitisha jibu lako.
Si umeniuliza swali.
Thibitisha
Nathibitisha vizuri sana. Mpole.
na maandiko, thibitisha.
Na nakuja kwa maandiko. Mbona uko na wasiwasi? Naja kwa maandiko. Mpe huyu kwanza. Mpe msomaji. Watoto wote wawili walikuwa ni halali kwa Ibrahimu, kwa sababu Ibrahimu ni nabii wa Mungu.
Vyenye nyinyi mnavyofundisha ati Ibrahimu alizini ni urongo. Ibrahimu alikuwa na wake watatu, ameoa. Ndio nimesikia kwa sababu watu hawajui. Ndio nakuja sasa kwa maandiko, nakuja kwa maandiko vizuri. Alikuwa na wake watatu. Hii kuoa mke mmoja ni uzungu, tumeletewa Waafrika. Hii ni uzungu. Alikuwa na mke anaitwa Asara, alikuwa na mke mwingine anaitwa Ketura, na alikuwa na Hagai. Hao ni wake wa Nabii Ibrahimu, wote walikuwa ni wake wa Nabii Ibrahimu.
Wacha nisome andiko ndo watu wapingane na andiko.
Ingia baba Mwanzo. Wapinge Biblia, sio mimi, waipinge. Unajua
Labda mtu akizaa na mke wake huwa amezaa nje ya ndoa.
hata
Wacha tuone kama Hagai alikuwa mke wake ama alikuwa nje ya ndoa.
safiri baba.
Alafu pia ujue Ibrahimu alimpinga baba yake. Hiyo ujue kabla tujaenda kwa watoto, Ibrahimu mwenyewe baba yake alikuwa ni kafiri.
Ngoja kwanza, unajua huyu nimemwelewa vizuri, lakini nimempata background yake.
Ndio ujue.
Baba Ibrahimu alikuwa ni mtu wa kuchonga masanamu. Ibrahimu hakuabudu hayo masanamu, alipinga.
Alipinga vibaya.
Ukipata babako ni mwizi na wewe haukui mwizi, unaacha wizi, unakuwa mtu mzuri. Sio kila kitu unafuata wazazi wako. My friend, soma baba.
Basi Sarai mkewe Abrahamu 16:1 inasema,
Mwanzo 15 ngapi? 16:1. Sikiza vizuri, huyu watoto wote wawili walikuwa ni halali watoto wa Ibrahimu. Safiri na kuoa mke mmoja ni uzungu, sio Ukristo wala dini yote, ni uzungu. Sikiza habari,
Basi Sarai mkewe Abrahamu
sikiza vizuri. Basi Sarai mkewe Abrahamu
hakumzalia mwana,
hakumzalia Ibrahimu mtoto.
naye alikuwa na mjakazi Misri
Sikiza, alikuwa na mjakazi Mumisri.
jina lake Hajiri.
Huyo mjakazi jina lake Hajiri.
Sarai akamwambia Abrahamu,
Sarai akamwambia Abrahamu,
basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae,
Mungu ndiye amenifunga tumbo nisizae.
umwingilie mjakazi wangu, labda utapata uzao kwa yeye.
Tulia, sikiza vizuri. Naona unafundishwa hapo. Tulia, muingilie mjakazi labda utapata uzao kwake. Ibrahimu hakumuingilia akiwa mjakazi. Sikiza nini kilitokea.
Inasema huenda nikapata uzao kupitia kwa sauti. Abrahamu akasikia sauti ya Sarai.
Abrahamu akasikiza sauti ya Sarai.
Sarai mkewe Abrahamu
Sarai mkewe Abrahamu
akamtoa Hajiri Misri
akamtoa Hajiri Mumisri kwa sababu alikuwa ni mjakazi.
mjakazi wake, baada ya kukaa na Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe
Akampa Abrahamu mumewe
awe mkewe.
awe mkewe, sio awe mjakazi tena.
Hii hapa
No, awe mkewe.
awe mkewe.
Saa hii bibi yako ameandika maid, akaona bibi yako hazai, akakwambia badala ya kuenda huko nje, chukua huyu maid awe mke wako.
Hiyo ni halali.
Watakuwa ni wake wawili. Kuwa maid haimaanishi huwezi kuwa mke wa mtu. Maid ni mwanamke kama wale wengine, ni kazi anafanya. Akamchukua akamwambia Ibrahimu, huyu awe mkeo. Alipokuwa mkewe ndio akalala naye akapata mtoto.
Ameelewa, anasema soma Yohana 3:16 sasa.
Yohana atakuja. Kuna mke mwingine Ibrahimu alioa. Wacha huyo. Ibrahimu alikuwa na wake watatu.
Ongoza ingine, mke mwingine 25.
Ngoja 21 25:1 baba. Tulia, hatukujangi hapa kubahatisha. Ibrahimu alikuwa na wake watatu, na nikasema ukiona mwanaume anaoa mke mmoja, labda mfuko sio nzuri ama ana mpango wa kando, na mpango wa kando ndio inakuletea ukimwi. Oa wake wawili, angalia viongozi wengine wakiondoka, analetwa watoto wanafanana na ule mtu, inakuwa ni aibu siku ya mazishi. Kumbe ulikuwa na wake wengine watatu, unaficha huko, unadanganyana. Sisi Waislamu tunaoa halali na tunatangaza niko na wake wawili, niko na hiyo uwezo. Lakini kama huna uwezo, wewe uwezo wako ni ya tuktuk, weka na kamoja, kakigonjeka ndio hivyo, lakini usiende kuzini. Ibrahimu alikuwa na watatu. Sikiza, mke watatu wa Ibrahimu anaitwaje?
Abrahamu alioa mke mwingine,
Ibrahimu alioa mke mwingine
jina lake akaitwa Ketura.
alikuwa akiitwa Ketura. Ibrahimu alikuwa na wake watatu. Niliposema kuna watu wanasema kwa sababu watu hawasomi Biblia, wanaimbishwa ingia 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 uwe mmoja wa kondoo. Sasa utasoma lini na Unaimbishwa, unafaa usome. Ibrahimu alikuwa na wake watatu, manabii wote wengi katika manabii walikuwa na wake zaidi ya moja. Wewe unaoa mke mmoja, umejifunza kwa nani? Kwanza wewe sio mfuasi wa Yesu. Yesu mwenyewe hajaoa, wewe unaoa nini? Mpe maiki alete hiyo swali ya 3:16 Yohana 3:16, msomee sasa.
Anayo. Kwa maana jinsi hii,
Kumbe Ibrahimu asaelewa. Na walikuwa Waislamu, ukitaka nakupa andiko, walikuwa Waislamu, hawakuwa Wakristo. Nakupa Ukristo ulitoka wapi?
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kwa maana jinsi hii bali the mic
Bila shaka kama wewe ni Mwislamu ama wewe ni Mswahili umesikia akamtoa mwanawe wa pekee, si ni kweli?
na
Kisha nimesikia hapo nyuma ukibisha Mungu hana mwana, Mungu hazai, Mungu hafanyi nini.
kabisa.
Akisema mwanangu anakuwa na maana gani? Pengine mimi ndo Kiswahili kinanichanganya.
Hata mimi nachanganywa, nataka unijibu. Nikisema mimi ni mwanariadha, mwanariadha namaanisha nini?
Hiyo ni tajriba bana, hiyo ni tajriba.
Oh, kumbe mimi sijazaliwa na riadha
Kiswahili kitukuzwe dogo. Mungu akamtoa mwanawe wa pekee, si ni kweli?
kabisa. Tulia. Amemtoa mtoto au mwana, kwa sababu nasema mimi ni mwanadondi. Sijai sikia mtu anasema mimi ni mtoto wa dondi
Baada peana mifano ambayo inaendana na imani ama dini.
kabisa.
Usipeane mifano ambayo iko duniani. Tuko katika ulimwengu wa kiroho.
Haya, 3:16 na inasema
Akamtoa mwanawe wa pekee. Tilia mkazo jina mwanawe, hapo ndo mimi niko.
na
La, akamtoa mwanawe wa pekee. Kama Mungu hana mke, Mungu hazai, Mungu hey. Dogo, Mungu ametoa wapi mwana? Kama unakataa kusadiki kuwa alimtoa mwanawe wa pekee, ametoa wapi mwana?
Asante.
Sadiki dogo yaishe.
Asante sana. Mpe huyo. Tunakuja tu pole pole.
Anasema Kiswahili kitukuzwe.
Wala sina tatizo.
Kumbe ni kifukuzwe.
Sina tatizo. Hii neno mwana inatoka wapi kwanza? Mathayo 5:9 kwanza, kama sijakosea.
Anakwambia dogo, kubali aishe dogo.
Tufunze huyu kitu. Unajua inapofika hapo mchungaji anakata, anasema si unaona Yesu ndio mwana wa Mungu? Hapana.
Tano ngapi?
5:9 baba, kama sijakosea. Heri,
Heri wapatanishi,
sikiza kaka, heri wapatanishi.
maana wao wataitwa wana wa Mungu.
Mike.
Basi narudi kwako, narudi kwako.
Tulia kabla hujarudi kwangu. Si ndio umeniuliza swali ni kujibu ina humble way.
Jibu basi.
Haya. Biblia inasema heri wapatanishi, kwa sababu hawa wapatanishi wataitwa wana wa nani?
Hivi una maana Gidi na Ghost kwa patanisho ni wana wa Mungu, mimi na wewe wana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu, si?
Sina ndio nakuja huko.
Twende taratibu.
Heri wapatanishi, kwa sababu hawa wapatanishi wataitwa wana wa nani?
Wana wa Mungu.
Asante. Hawa wapatanishi wamezaliwa na Mungu.
Sasa nimekuuliza hapo
Ndio nataka nijue, kwa sababu ndio turudi kwa Yesu. Wewe ndio nataka, tumeambiwa heri wapatanishi. Kama mimi nimekuja nimepatanisha mtu na bibi yake, Biblia inasema hawa wapatanishi wanaitwa wana wa nani?
wana wa Mungu.
Nauliza swali, mimi nitakuwa nimezaliwa na Mungu?
Jiulize wewe amba. Sasa kama unaniuliza mimi na wewe ndo najiuliza, mimi nitakuwa sifahamu lolote.
Asante sana. Ndio nikakujibu hivi, Mungu hazai wala hazaliwi, lakini watu wema au watu wanaopatanisha watu kwa mjibu wa Biblia waliitwa wana wa Mungu kwa mjibu wa Biblia.
Bas, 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 bas.
Tulia, tulia kwanza, tulia kwanza. Wala haijasema wamezaliwa na Mungu, maanake Mungu hana mtoto.
Na hamna Mkristo aliyesema kuwa Yesu amezaliwa na Mungu.
Asante.
Wakristo walisema Mungu ni mwana wa Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu, kisa na maana ametoka kwa Mungu kuja kutupatanisha sisi binadamu tuliyopotokwa.
Tulia kwa shetani ama kwa Mungu?
Kwa Mungu bwana, wewe umetoka kwa shetani.
Tulia. Na Yesu ametoka kwa nani?
Kwa Mungu pia
Kumbe mimi na wewe na Yesu ni kitu ngapi?
kimoja.
Hatujazaliwa na nani?
Wewe ndio unajichanganya, unasema
Sijajichanganya, nauliza ina short way. Mimi nimetoka kwa Mungu, kuku imetoka kwa nani?
aha. Kuna tofauti ya kiumbe na kitamko.
Mimi sina wasiwasi. Nataka uniambie hivi, kuku ambao tunakula imetoka kwa nani?
Basi. Kwa gamba.
Eh? Kwa Nijibu. Nauliza, kuku imetoka kwa shetani au kwa Mungu?
Mimi sijaona chochote kimetoka kwa shetani.
Kumbe kuku, hii umbwa hii imetoka kwa nani? Hii umbwa imetoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Na wewe umetoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Wewe na sisi hatujazaliwa na nani? Mpe huyu.
Dogo unachanganya.
Qurani 4:171.
Ustadi, tulia tulia. Hapa tunazingatia masuala mangapi?
Mawili.
Mawili: kutoka, kuzaliwa na kuumbwa. Si kweli?
Asante sana.
Mungu hazai.
Kabisa.
Mungu aliumba. Kweli?
Kabisa, kabisa.
Kweli sio?
Kabisa.
Mungu alituumba sisi sote.
Kabisa.
Lakini ukitamka kuwa Yesu si mwana wa Mungu unakosea. Niulize kwa nini?
Asante, nitakuuliza baadaye.
Basi.
Mpe huyu Qurani 4:171, alafu nipigie kitabu cha Matendo ya Mitume 7:55 tumalizane na huyu. Sasa alafu amemaliza kabisa, amesema sisi zote tumeumbwa na Mungu.
Enyi watu wa kitabu,
Kumbe Yesu ni kiumbe cha Mungu, sio hatujazaliwa na Mungu, sisi sio watoto wa Mungu kabisa. Hata Yesu ameumbwa na Mungu, kwa sababu kila kitu umeniambia kimeumbwa na Mungu, hatuwezi kataa. Qurani 4:171 baba.
Hata mbingu zimetamkwa na Mungu. Maneno hizi mbingu zimetamkwa kama Yesu ametamkwa pia kama mbingu.
Hata mbingu zilitamkwa ziwe zikawa. So mbingu kabisa. Safiri baba. Safiri.
Inasema, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu,
Enyi watu wa kitabu, Qur'ani inakueleza. Malizia.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa ukweli.
Usiseme juu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa maneno ya ukweli.
Masihi Isa bin Maryam
Yesu mtoto wa Mariamu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
kwanza ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu, alitumwa kwa wana wa Israeli, hakutumwa kwa watu weusi kama mimi na wewe. Alitumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli. Malizia.
na ni kiumbe
Sikiza, na Yesu ni kiumbe
aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu
aliyeumbwa. Sikiza, Yesu ni kiumbe, is a creature, na mimi ni kiumbe, na hii umbwa ni kiumbe ya Mungu. Sisi zote ni viumbe wa Mungu, sio watoto wa Mungu. Malizia.
aliyompelekea Mariamu,
Aliyempelekea Mariamu.
na ni roho
Yesu pia ni roho.
iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho zingine.
Hata roho yako ilitoka kwa Mungu, roho ya Yesu ilitoka kwa Mungu. Wewe ni kiumbe cha Mungu, Yesu kiumbe cha Mungu. Mpe maiki.
Oya dogo, pengine nikuulize swali.
Kabla hujauliza ya pili, Yesu saa hii yuko wapi?
Sijui mimi, pengine uniambie wewe.
Yesu yuko mbinguni. Kumbe nyinyi ni Mkristo na mjui.
Wewe ukiulizwa mbinguni ni wapi, unakufahamu?
Asante, ndio hapa 7:55 Matendo ya Mitume.
Yaani unapelekwa mbinguni free.
Mbona mimi sina wasiwasi kakango?
Anakupeleka mbinguni.
Tena kwa urahisi, sikiza vizuri wewe.
Wacha tuende mbinguni. Tupande lift.
Kabisa.
Jifunge vizuri.
Na kama kuna Mkristo ana swali asizuie swali yake. Hapa tunauliza ujibiwe.
Feel free.
Feel free, kama uko na swali uliza. Unaweza tufunza na sisi tunaweza kukufunza kitu. Usione kama sisi ndio wajuzi wa kila kitu, tunasaidiana. Ndio tuangalie njia. Sisi wote binadamu tunafaa kufuata njia moja. Sio wewe ukikufa unawekwa kwa sanduku, mimi nikikufa nafungwa na kitambaa. Wewe unawekewa suti, unawekewa tai, alafu unawekewa mpaka saa. Hivi wewe utawekewa maiti saa ya kazi gani? Kwani maiti ataangalia saa huko kaburini? Badala uletee mtu suti akiwa hai. Yaani wewe Mkristo unaonaje uletee suti ukiwa hai ama maiti? Unaweza chagua gani?
Labda tutachati.
Hey, afadhali uletee ukiwa hai.
Anaingia.
Sasa wewe unaona ndugu yako labda amekufa kwa njaa. Tena ni njaa imemuua, amekufa kwa sababu ya njaa. Alafu unasema nitanunua sanduku ya 200,000. Hiyo 200,000 si ungeniletea wakati niko hai nikule. Fungukeni akili. Hakuna haja ya kuweka hizo pesa yote kwa mchanga, unapoteza bure. Safiri baba, tumalizane na huyu kwanza.
Inasema hivi, kitabu ni cha Matendo ya Mitume 55. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Wewe umeuliza mbinguni ni wapi, ndio nakusafirisha kwa Roho Mtakatifu.
akakaza macho yake akatazama mbinguni,
Tena alitazama mbinguni. Kumbe ukiwa hapa unatazama, hii ndio mbingu. Sikiza habari.
akauona utukufu wa Mungu
Akaona utukufu wa Mungu na Yesu.
na Yesu amesimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Mpe mic.
Anayo.
Kumbe Yesu yuko mbinguni amesimama mkono wa kuume wa nani?
Oya, acha nikutatize tu mahali pamoja. Unajua mahali mimi nakosa kukuelewa.
Nataka nimalize hii kwanza.
Yesu amesimama mkono wa kuume wa nani?
Sasa maiki nimepewa kazi gani?
Ndio nimalizie nikuulize kama ni kweli au ni urongo ama uamini Biblia.
Naiamini Biblia.
So Yesu ameketi mkono wa kuume wa nani?
Hajasikia amrudie.
Alikuwa nje ya mada.
Hayuko.
Si unaona anafundishwa mengine haelewi.
Nasikiza na kusikiza ama
Umesikia Yesu amesimama mkono wa nani?
ameketi mkono wa kulia wa Mwenyezi Mungu.
Malizia usikie akiwa nani?
Usiende sokoni. Kuwa rada.
Akasema
Anasema akasimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
Akasema tazama, na ni Roho wa Mungu amemsaidia, mbingu zimefunguka
na mwana wa Adamu
na mwana wa Adam
amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Sema hivi.
Anayo.
Kumbe huyu aliyesimama mkono wa kuume wa Mungu ni mwana wa nani?
Oya ustadhi, sikiza. Sikiza kwanza, hamna haja ucheke. Kwani mimi
Mimi sijacheka, niko hapa nimeuliza ina humble way.
yule mwenzako pale.
Ule mwenye amecheka wachana naye. Nimeuliza ina humble way.
Ya
Biblia ndio tuone kama ni kitabu cha urongo ama ni cha kweli. Inasema Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu, ikasema tazama, nimeona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Kumbe Yesu ni mwana wa nani? Sio mimi, Biblia inatuambia, iwe inasema ukweli au urongo, inasema Yesu ni mwana wa nani?
Hivi nikuulize swali, kama hii Biblia itatafsiri kitu na kiwe hakipo kwa Qur'ani, wewe utaamini nini?
Kabla hiyo
Itakuwa inatupotosha ama inatuelekeza?
huko nitakuja baadaye.
Nijibu swali, nijibu swali. Huyu mwenzako ndo anaruka. Unajua hapa tunapatiana tafsiri ya Qur'ani na tafsiri ya Biblia, si kweli?
Haya. Haya, ampe huyo.
Si ni kweli?
Haya, mpe huyo nikujibu. Ampe huyo. Kwanza kaka yetu amenifunza kitu ambao nilikuwa nacho na ndio nikahama huko. Unapoulizwa ukweli, ukiona ni ukweli, badala ujibu unahepa kwa ingine. Kwa sababu angeniambia Biblia ni ukweli, imesema Yesu ni mwana wa Adam, lakini niko na swali nyingine, ndio mwende ya pili ili ionekane ni mafunzo, lakini hajajibu ile, hasa kuitika ingine. Ni kufanyaje? Kupoteza wasikilizaji wasije wakajua ukweli. Ndio nikatangulia nikakwambia nilikuwa huko na nikafunzwa ili ni kutoa watu tension, ili wasije wakaelewa ukweli. Lakini kwa Uislamu unajibu kitu kwanza inaisha, ndio unaenda ya pili. Lakini umeruka hiyo, umeniuliza swali. Je, Biblia ikitaja kitu lazima kitajwe kwa Qur'ani ndio tuamini? Ndio umeniuliza. Kwanza sisi Waislamu ni wafuasi wa Qur'ani. Nanipata vizuri eh? Sisi tunafuata Qur'ani, ndio huda linas, ndio mwongozo kwa ajili ya watu wote. Ile kitu tunakufanyia hapa inaitwa comparative. Tunakuonyesha Biblia inakubali Mungu hakuzaa, Qur'ani saa kubali, kwa sababu Qur'ani saa tueleza. Lakini sisi tumekuja kukupa message ya Qur'ani, Mungu hana mtoto. Hii mtoto wa Mungu imeletwa na Waroma ambao walikuwa wanaamini miungu mitatu, Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Mtoto. Walipoona watu watagundua Mungu Mama, wakaondoa, lakini wakasahau kuondoa kwa vitabu, wakabakisha Mungu Mama kwa vitabu, lakini kwa vinywa wakaweka Mungu Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 19:27. Baba, siongee wakasema na singizia, sio kwamba
Inasema sio kwamba kazi yetu hii ina hatari ya kudharauliwa tu,
ina hatari ya kudharauliwa tu, bali
bali na hekalu la Mungu mke,
kuna hekalu la Mungu mke. Malizia
Mungu mke aliye mkuu Artemi.
aitwaye. Kulikuwa na Mungu mke alikuwa akiabudiwa na Waroma wakati wameleta. Hiyo ni kitabu ya Matendo ya Mitume. Tulia wewe. Kitabu ya Mitume inaitwa Acts of Apostles. Matendo ya Mitume 19:27. Hii ni miungu ilikuwa ikiabudiwa. Wakati ililetwa kwetu Afrika, tukatolewa Mungu mwanamke, tukawekewa Mungu Roho Mtakatifu. Leo ulize mtu yote ameenda Bible theology, hawezi kuambia jina ya Mungu Roho Mtakatifu ni nani. Na ndio huyu msabato mdogo ameulizwa akakataa kujibu kwa sababu anajua hakuna. Badala aseme hakuna, ikabidi aende kichakani. Because ni kitu najua, nilikuwa kule. Unafundisha namna ya kunini, because ni imani ya Waroma ndio ililetwa, haikuletwa imani ya Mungu. Na sio mimi nasema, Warumi 1:7 baba.
Warumi 1:7 inasema hivi.
Alafu injike swali yako, na kama kuna mtu ana swali aulize. Warumi 1:7 ni imani ya Warumi, sio imani ya Mungu.
Na tuko kabisa.
Warumi 1:7 tuko mpaka Sunday. So kama uko na swali wewe andika, njoo nayo kesho. Warumi 1:7 baba.
Kwa wote walioko Rumi,
Sikizeni, kwa wote walioko Rumi
wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu.
wapendwao na Mungu. Tulia kwanza. Wewe Muislamu na Mkristo, hebu jiulize. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa pale Maka, makao makuu ya Uislamu yako Maka na Madina. Yesu amezaliwa Israeli, makao makuu ya Ukristo iko Italy. Wewe unaonaje mtu amezaliwa Kenya lakini yeye ni rais sijui ameenda kutawala sijui wapi? Lazima makao makuu yake yawe hapa. Maliza kwanza baba.
Rais wa Kenya na raia wa Kongo ama wa Uganda.
Safiri.
Inasema maana anasema hivi 1:7 iwe ni waitwao watakatifu,
1:7 Rumi. Warumi wanaitwa watakatifu.
neema na iwe kwenu
Neema na iwe kwenu nyinyi Warumi.
na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu, kwa kuwa na kwa Bwana yetu Kristo.
Kwanza na
Kwanza namshukuru Mungu
kwanza namshukuru Mungu
katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote,
kwa ajili yenu nyinyi nyote Warumi. Kwa nini?
kwa kuwa imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima.
Sikiza, imani yenu nyinyi Warumi inahubiriwa dunia nzima. Ndio kaka akasema Mungu ana mtoto. Hiyo ni imani ya Waroma, sio imani ya Mungu. Hiyo ni imani ya Warumi ndio ukaletewa, lakini usijali, ndio hivyo baba. Usijali eh? Pole sana. Huko. Haya, kuna mwingine ana swali ya ziada, naona time nayo ndio hivyo inatupa kisogo.
Imefika time maghrib,
Haya, kuna mmoja ana swali moja nadhani tunamfuata kwa sababu yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini anatii namna Mwenyezi Mungu anavyomwamrisha. Yeye hana mamlaka yake ya kufanya anavyotaka. Mpe microphone.
Anayo.
Ndio hiyo, ndio sababu tunamfuata. Ni nabii, yeye hana mamlaka ya kujitolea anachotaka.
Okay, sasa kama mnamfuata, swali langu ni hili ama swali kuu iko katika 74:20 teremka mpaka 25.
Naam. Naam. Asante sana. Suratu Jin bana baba 72.
Oh, kiroja imepotea sasa ni jini.
Sio na wasiwasi, swali ya pili hiyo sasa.
74 ngapi ngapi?
Oh, ni 74.
Mudathir.
Oh. Ehe.
74 ngapi? Oh, 74 20 mpaka 24.
Naam baba.
Asante sana. Inasema tena ameangamia, tena ameangamia namna gani alivyokadiri katika kutukanana kwake.
Ehe.
Hiyo aya imekuhepa, tafuta ndugu yako, ama ndio hii?
Acha nisome hapa 74 anzia 20 tuteremke mpaka 24.
Ngapi ngapi? Ehe. Naam baba. Aenda mpaka 25 ukitaka. Ehe.
Inasema tena ameangamia namna gani alivyo kadiri katika kutukana kwake, kisha akatazama, kisha akakunja kipaji chake na kuifinya uso, na kisha akaipiga mgongo haki, na akatakabari na akasema, hayakuwa haya uliokuja na Muhammad ila ni uchawi ulionukuliwa na wachawi wakubwa kabisa wa zamani. Sasa swali yangu ni hili, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe ameweza kuipa maneno ambayo Mwenyezi Mtume Muhammad alikuwa anayanena hayakuwa ya haki, mbona muweze kuyafuata?
Naam. Inaonekana shule ndio tatizo. Mpe hapa, mpe huyo, rudia hiyo haya. Hiyo hiyo.
Huyu hajasoma,
Huyo hatahitaji haya ingine. Hawa wanaomsingizia mtume ndio wanasema mtume haya anayozungumza ni uchawi aliyojifundisha kwa wachawi wakubwa.
hawa ni wengine.
Namna Nabii Musa alipoambiwa na Firauni akamwambia, wewe Nabii Musa ni mchawi uliojifunza kwa hao wachawi ndio umewashinda. Haya ni maneno yananukuliwa na Mwenyezi Mungu yaliyozungumzwa na makafiri wa zama zile, sio mtume. Subhanallah. Leo ukienda kusomea watu hivyo waambie ni mtume, si watu watashangaa sana. Wallahi ndio dawa inahitajika sana, kwa sababu kama kuna watu sampuli hii katika ardhi watawakosesha watu sana kuelewa ukweli. Rudia hayo haya, usiende haya ingine.
Huyu hata hakuna haja ya kumfundisha aya nyingine, hiyo hiyo aya rudia, anza 17 aelewe Qur'an namna mtiririko wake ulivyo.
Ningeanzia na 17 baba. 10
Alhamdulillah kwa kuwa Muislamu. Sikiza habari.
Inasema wapi hakika yeye alikuwa anazipinga aya, basi nitamtesa kwa mateso makuu.
Hao ni watu ambao wanapinga aya za Mwenyezi Mungu. Mungu anawaahidi atawatesa. Malizia baba.
Hakika yeye
Yeye alifikiria
alifikiri na akipima la kusema
na alikuwa anampima mtume na kusema maneno yalikuwa yanasemwa na makafiri wa Kiarabu akimwambia bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malizia baba.
kuitukana Qur'ani,
Tena walikuwa wanaitukana Qur'ani, ndio wamenukuliwa hawa waliokuwa wanaitukana Qur'ani ambao ni makafiri. Basi kaka, vipi nyinyi mnasoma Qur'ani upside down? Safiri baba wewe.
basi ameangamia namna gani
Basi ameangamia namna gani huyu aliyekuwa akiitukana Qur'ani kwa kusemaje? Malizia.
alivyokadiria katika kuitukana kwake Qur'ani.
Anaitukana Qur'ani akisema kwamba hii Qur'ani ni nini? Malizia.
Tena ameangamia
Tena ameangamia mara ya pili.
namna gani alivyokadiria katika kuitukana kwake. Kisha akatazama, kisha akakunja paji chake na akafinya uso,
Kisha akatazama, akafinya uso wake, kisha
akayapa mgongo haki,
akaipa mgongo haki ambayo ni hii Qur'ani ndio haki, ameipa mgongo huyu. Ayasikiza habari zake, akawa na kiburi, akajivuna.
akatakabari, akajivuna
Huyu ni mtu ako na proud, ndio anasema hayo maneno. Anasema maneno gani?
na akasema,
Na akasema huyu mtu aliyekuwa na kiburi ambao ni Waarabu makafiri wa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi
hayakuwa haya aliyokuja naye Muhammad
anasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ila ni uchawi
Tena wanamwambia wewe Muhammad umekuja na uchawi, namna Nabii Musa alivyoambiwa. Hayo ni maneno yalikuwa yanaambiwa manabii. Hata Yesu aliambiwa wewe unafanya miujiza kwa uwezo wa Azazeli.
wa gazeli,
Azazeli alikuwa ni jini mkubwa. Yaani watu walikuwa wanatukana manabii. Malizia baba.
uchawi
Tena wanasema haya maneno ni uchawi.
ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani.
Sikiza, wanamwambia Muhammad hujakuja na mambo mpya, wewe umekuja na uchawi ulionukuliwa zamani kwa wachawi wa zamani. Malizia.
Hayakuwa haya wanayoyasema
Hayakuwa hayo wanayoyasema,
ila ni kauli ya binadamu.
hiyo ni kauli ya binadamu. Hiyo kauli ndio imenukuliwa, walikuwa wakisema hayo ni kauli ya binadamu. Umalizia.
Karibuni hivi nitamtia katika moto unaowaka kweli kweli.
Karibuni hivi hawa watatiwa katika moto unaowaka kweli kweli. Huyu swali yake anauliza haya maneno ni ya nani? Haya maneno ni ya watu wengine, kwa sababu maneno anayozungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletewa utume na nani?
Mroga.
Qur'ani 2:97.
Qur'ani 2:97.
Raha kuwa Muislamu.
Nenda Qur'ani basi. 2 97 inasema.
Suratu Bakara. Na mwenye anakupa swali, kakangu, mwenye anakupa swali angeuliza mwenyewe ingekuwa ni aula zaidi kuliko akupe swali uulize ukauliza kimakosa. Sasa yeye mwenyewe angejitokeza,
Sasa anampatia aya na anahepa.
awe mchungaji awe semaji, yeye angejitokeza aulize mwenyewe one on one. Malizia baba.
Qur'ani 2:97 inasema, sema anayemfanyia ushindi Jibrili,
97. Sema anayemfanyia ushinde malaika Jibril.
kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Kwa kuwa huyu Jibril sallallahu alaihi wasallam, yani Jibril ndiye anatumwa kwa mitume, ametumwa
asiwapelekee Mayahudi.
asiwapelekee Mayahudi.
Ni bure,
Ni bure huyu Jibril, ukimchukia ni bure, hana makosa malaika Jibril.
hanakosa Jibrili. Hakika yeye
Hakika yeye huyu Jibril kwa nani?
ameteremsha Qur'ani, ameteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu
Full stop. Yani Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, tena yameteremshwa na malaika muulisha sheria, malaika Jibril mwenyewe ndio amemletea kidume bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Ya watu walipoona wakasema hapana, hii ni uchawi, wakasema hapana, wewe unafundishwa sijui na nani. Lakini hayo yote ni kauli ya binadamu. Allah anasema atawatia katika moto wa Jahannam. Kuna swali ya tatu, mpe kidume mic.
Kuna ingine
Swali la mwisho iko katika 6:41, mchuzi wake, maelezo.
Naam, ubarikiwe. 6:41 mchuzi wake, maanake maelezo yake.
Yaani kachumbari.
Safiri kama charani, alafu mpe atambaye vizuri, alafu tumfanyie postmortem kidogo, tumalizane na hiyo. Maanake swali yake nisaielewa kabla hajaiuliza, nisaielewa. 6:48, 41 baba.
6:41 mchuzi.
Ni mambo ya kuabudu makaburi. Hiyo nisaielewa kabla hajauliza.
Allahu Akbar.
Safiri baba.
Na inasema haya yanayoonyesha kwamba kafiri wa zama hizo
Sikiza, haya yanaonyesha ya kwamba makafiri wa zama hizo
walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uweza wa Mwenyezi Mungu
walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu
kuliko hawa Waislamu wa zama hizi
kuliko hawa Waislamu wa zama hizi wanaoomba mizimu, makaburi, majini.
wanaomba mzimu, makaburi, majini. Na inaendelea kusema na huwa kila ikishitadi balaa ndipo wanaposhitadi kuwaomba hao wakamwacha Mwenyezi Mungu.
Mpe maiki. Asante, mpe kidume ajenge swali yake.
Swali langu ni hili, ile andiko iko sawa ama si sawa?
Hiyo ni maelezo, sio andiko.
Na hiyo maelezo iko sawa ama si sawa?
Na maelezo iko sawa 100%. Imetafsiriwa na Abdalla Farsi aliyekuwa kadhi mkuu wa nchi ya Kenya. Yako sawa 100%.
Ni sawa, asante.
Naam. Haya, mpe huyo maiki. Maelezo ni sawa, muelewa. Ameuliza tu kama yako sawa na tumemweleza yako sawa, hakuwa na swali. Maelezo anasema makafiri wa zama ile walikuwa afadhali kuliko Waislamu wa zama hizi ambao wanaabudu makaburi, mizimu na nini. Muislamu ukiabudu mizimu afadhali kafiri kuliko wewe Muislamu, kwa sababu Muislamu wa kweli, Qur'ani inasemaje? Qur'ani 8:2.
8:2.
Baba vipi? Ona kadhi wetu alieleza maneno ya kweli. Yaani Muislamu abudu kaburi afadhali hata shetani kuliko huyo Muislamu. Wanaabudu maiti, afadhali shetani kuliko Muislamu ataabudu kaburi. Kadhi amesema ukweli, Abdalla Farsi amesema ukweli, afadhali hata shetani, wacha kafiri, afadhali shetani kuliko mtu anaenda kuabudu kaburi.
Afadhali shetani
Huyo aliyoko kaburini labda anapata
pengine anapata shida huko.
anapata mateso yake kwa sababu ya mambo aliyoyatekeleza huku duniani. Wewe leo unaenda kumuomba tu, wewe uko kaburini, nisaidie, nifanye hivi. Wewe ukiwa Muislamu fanya hivi, utachomwa kuliko hata shetani. Abdalla Farsi ako sawa. Muislamu hufai kwenda kuabudu makaburi. 8:2, Muislamu wa kweli sifa yake ni gani?
Wala sanamu
Wala sanamu. Muislamu ukiabudu sanamu utachomwa kuliko Ibilisi, kwa sababu unajua haki lakini unapindua. 8:2 Qur'an.
8:2 nasema hakika, sikiza vizuri Sikiza vizuri kijana.
Sikiza habari ya Muislamu hakika. Najua leo hata sijatamba kwa Biblia kwa sababu maswali yote yamekuja kwa Qur'an.
Hakika
Alhamdulillah, tunawanyorosha huko huko. 8:2 Qur'an.
hakika wanaoamini kweli kweli
Hakika wanaoamini ukweli kweli, Waislamu ambao wanaoamini ukweli ukweli, ni wale ambao
ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu
anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao zinajaa hofu,
nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa aya zake
na wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu wanazidishiwa imani katika zile aya za Mwenyezi Mungu,
huwazidishia imani na wanamtegemea Mola wao tu.
na wanamtegemea Mwenyezi Mungu peke yake, hawategemei makaburi wala shetani.
Basi
Basi hawa Muislamu kweli kweli hana kuamini mizimu.
hawana kuamini mzimu
Huwezi kumwona akienda kuabudu makaburini, Wala huwezi kuona Muislamu akiabudu mapango,
wala pango wala shetani
Wala shetani. Muislamu haabudu shetani. Hawa ndio Waislamu kweli kweli.
wala makaburi.
Wale abudu na haruhusiwi, na akifanya hivyo anaingia katika shirki, anakuwa ametoka katika Uislamu. Yeye anabaki ni Muislamu jina, lakini matendo yake sio ya Kiislamu. Hiyo ndio Uislamu. So maelezo yako sawa, aya iko sawa kabisa, inaweka nyundo. Sijui kama kuna mtu mwingine ana swali au nivute. Karibia hapo, uliza swali. Kuna kijana hapo pia naye ana swali yake, na huyu amemaliza, na mimi nilikuwa na swali moja. Tulia kwanza. Tulia, mpe mic. Ameuliza maswali matatu. Na mimi niko na swali moja kwako. Yesu alikuwa dini gani?
Yesu alikuwa ni Mkristo.
Wapi andiko Yesu alikuwa ni Mkristo dini yake?
Kwanza
Sijauliza kwanza, umesema haya dini yake.
nakupa, Yesu alikuwa ni Mkristo.
Swali yangu ni hiyo moja tu kwako, siulizi nyingine.
Yesu alikuwa ni Mkristo.
Ndio nataka uthibitisho. Andiko inasema Yesu alikuwa dini yake Mkristo.
Wakolosai 3:11.
Wakolosai 3:11. Yesu alikuwa dini yake Mkristo.
Kumbe Yesu alikuwa na dini.
Tena Mkristo.
Wakolosai.
3:10 na sijui na nane. Yangu hiyo moja tu, alafu tuingie kwa mwenzako.
Haya. Wakolosai, Wakolosai, Wakorinto, Wakolosai.
Wakolosai.
Niko nayo baba.
Safiri.
Filipi, Wakolosai. Haya. Wakolosai ngapi ngapi? 3:11 mambo ya Wakolosai.
Safiri.
Hapa hapana Myunani.
Kristo ni yote ndani ya yote. Safiri huko ndio nilipitia nikisoma.
Na inasema hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutotahiriwa.
Wala
Wewe.
Safiri.
Mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote.
Bali Kristo Haya,
Yote ndio dini eh?
Mimi nimemuuliza a simple question. Yesu alikuwa dini gani? Akasema Mkristo. Nataka ushahidi. Naam baba, iko wapi Yesu alikuwa Mkristo?
Okay. Katika hiyo aya ambayo tumesoma nasema ya kwamba Kristo alikuwa ni yote katika yote, katika yote.
Naam.
Kumaanisha utakapomjua Yesu ama utakapomjua Kristo, hakika yale yote ambayo tunahusika nayo ama yale yote ambayo tunaziona, Kristo ni yote ndani ya yote.
Wala sijauliza hivyo, nimeuliza dini yake ilikuwa gani, ukaniambia ni Mkristo. Na nagoja andiko mahali Yesu alikuwa ni Mkristo. Sijauliza kama Yesu alikuwa yote ndani ya yote. Kama nikiuliza yote anijibu. Wewe umetuambia hapa in a day right kwamba Yesu alikuwa ni Mkristo. Nikakuomba nipe udhibitisho wapi Yesu Mkristo, ukanitolea Yesu ni yote katika yote. Sasa mimi nataka Yesu alikuwa Mkristo, tufunge tuendelee. Kama hakuna usiogope, hii ni kufundisha. Sema ndugu yangu, hiyo hakuna wala ipatikani, kwa sababu alikuwa ni Muislamu, acha baki huko katika Uislamu.
Sasa nipe andiko alikuwa Muislamu.
Oh, yako umekosa.
Leta andiko.
Ndio nakuuliza kwanza, yako umekosa?
Sijakosa, naitafuta.
Lete kwanza yako tumalizane, ndio nikuje kwangu.
No. Naitafuta.
Au unafanya research?
Naitafuta na kupa sahi.
Unafanya research maana yake.
Haya.
Asante sana, ubarikiwe sana. Wala usiwe na wasiwasi, ubarikiwe sana. Nipelekee hii Qur'ani.
Alafu baba Wakristo wako wengi sana hapa bwana.
Ndio hivyo nataka nikuje huko.
Ati yote katika yote ndio dini. Allahu Akbar. Barwani. Ngapi ngapi?
3:56 kama sijakosea baba.
3.
Hebu nione Wakristo tuko ngapi hapo? Wakristo. Kuna wale walitaka kuuliza maswali jana tukachelewa. Kaka, huyu alisema hana swali. Mkristo. Mkristo, naonekana kwa Ruben, usalimie baba, brother. Keti hapa, brother yangu, ndugu yangu, pumzikia pale. Sikia pale kabisa.
Sawa, umepewa. Tatu ngapi?
3:56 kwanza.
3:56 Qur'ani inasema.
Naam, kama haijanitoka.
Ama wale waliokufuru.
52 alipoona ukaidi wao aliwaambia wanafunzi wake naye.
52. Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri,
Sikiza, Yesu alipoona kati yao wanafunzi wake kuna ukafiri, aliwaambia wanafunzi wake,
alisema, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu nyinyi wanafunzi wangu? Sikiza mambo baba.
Wanafunzi wake wakasema,
Wanafunzi wa Yesu wakasema,
sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu,
sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu, tumemwamini Mwenyezi Mungu, na wewe Yesu ushuhudie kwamba sisi
tumemwamini Mwenyezi Mungu na shuhudia kwamba sisi hakika hakika ni Waislamu kamili.
hakika hakika ni Waislamu kamili. Wanafunzi wa Yesu wanamwambia tena in front of Jesus, hakika sisi tutakusaidia katika hii dini ya Mwenyezi Mungu. Na hii dini ya Mwenyezi Mungu ambao wanawasaidia ujue sisi ni Waislamu kweli. Hii dini ya Mwenyezi Mungu ni gani? 3:19 Qur'an.
Bila shaka 3:19, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Nabii Isa Muislamu. Ni Uislamu. So Yesu angewaambia hapana, msio Waislamu. Anakubali kabisa ni Waislamu, watamsaidia katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Na akazaliwa katika sehemu kwanza, mamake alikuwa akiingia msikitini anakuwa ni Muislamu. So wewe piga research yako, wewe ukipata yako utanipatia tu pole pole bila wasiwasi. Mpe huyo wa mwisho naye nimsikie swali yako.
Namna hiyo.
Sio huyo, huyu wa mwisho huku alikuwa na swali yake naye.
Oh,
Tumsikie swali yake, tuende kwa ya pili. Maana hiyo utaitafuta mpaka jua liishe. Maana nilikuwa kule nilitafuta nikakosa mimi mwenyewe. Haya, leta swali yako. Unaitwa nani kwanza?
Naitwa John.
John, asante, ubarikiwe sana.
Nashukuru.
Asante. Swali yako.
Swali yangu nina maswali kadhaa, alafu pia kama ni ungeniruhusu ningekupatia aya ambayo uliuliza, lakini sababu ni yake sitaweza kujibu sasa hivi. Swali langu ni 19:19 Qur'an.
Tulia. Kabla hujauliza 19:19 Qur'ani, nimekupa ruhusa utujibu swali tuliouliza, kwa sababu nisaelewa maneno mengi sana.
Asante. Asante.
Ati ungenipa ruhusa ningekuonyesha, lakini sio yangu.
Sasa
Tuonyeshe wa mahali Yesu Mkristo, kwa sababu huyo alisema Yesu dini yake Mkristo. Tupe.
asante. 19:19 Qur'ani, alafu niliuliza nikimaliza. Nijibu nikiuliza nikimaliza.
Ala, kumbe tena imebadilika.
Kwanza nauliza swali, sikiza.
Sawa.
Najibu swali, nauliza swali katika ambacho umefunza, alafu nitajibu lake nikimaliza.
Haya. Kuna kitu ningependa wasikilizaji muelewe. Alipochukua maiki kuna maneno ametanguliza. Anasema lau ningempa ruhusa angejibu iliyoulizwa hapa, lakini kwa sababu haikuwa swali yake, wacha aulize. Nikampa ruhusa, anasema tulia sasa, hiyo nitajibu mwisho. Unanipata vizuri eh? Msomee 19:19.
oh, amekubali,
19:19.
amekubali, atatufundisha Ukristo ni Yesu ni Mkristo, atafundisha.
Oh. Oh.
2:62 Qur'ani.
Oh, 2:62 eh? Oh.
Waislamu sikiza vizuri eh?
Qur'an.
Yesu ni Mkristo lakini kwa Qur'ani, sio kwa Biblia. Asante sana, ubarikiwe.
2:62.
262 Qur'ani.
Hata tusome 2:62.
Yaani raha duniani.
Yesu Mkristo. Katika walioamini mitume ya zamani huko
Na
Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yoyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu, ina maana hawako wameamini.
na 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 na
Atakayemwamini Mwenyezi Mungu sasa kama anavyosema Nabii Muhammad, na akaamini siku ya mwisho na akafanya vitendo vizuri, basi watapata thawabu zao kwa Mola wao, wala haitakuwa hofu juu yao, wala hawatahuzunika.
na na sallallahu alaihi na na
Acha nishuke kwa maelezo, si ulitaka mwenyewe. Acha tufike hapo. Na inasema mradi wa aya hii ni kwamba jambo kubwa la kupatia mema na kuepuka hofu na huzuni za siku ya Kiyama ni kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na kufanya amali njema. Na hili halikuhusikana na Waislamu peke yao, bali ninawakusanya watu wote wa dini zote zilizotajwa hapa. Mkubwa katika mambo mema ni kufuata amri za Mwenyezi Mungu zilizobainiwa katika vitabu vyake vitakatifu, na miongoni mwao amri zilizomo katika vitabu vya Mayahudi na Wakristo, na kumwamini Mtume mtukufu Muhammad. Wewe umeamini Muhammad?
ampe labda amepata jibu yake, ndio naingoja sijaipata.
Haya,
Na bado hakuna kitu cha Yesu
Asante. Sasa najibu swali pia tukisaidiana na wewe. Imesema kwa mujibu wa aya hiyo
Tusaidiane, ni ujibu swali yako utuambie jibu ndio hii, sio tusaidiane.
asante. Sasa kwa mujibu wa Qur'ani ambayo tumekwisha isoma na tukasoma pia maelezo, imesema kwamba kuna dini ambazo zimetajwa, kuna Wasabai na Wakristo. Sasa nami ningeweza kuuliza hawa watu ambao wanatambulika kama Wakristo ndani ya Qur'ani, na imesema maelezo yake, mambo ambayo yanatajwa humo hayahusikani tu na Waislamu ila na dini zingine. Kwa hivyo pia kwanza lazima watu waelewe kwanza, ndani ya Qur'ani pia imetambua kuna Wakristo na kuna Wasabai na kuna Wayahudi ambao walitangulia mbele ya dini ya Uislamu.
hujauliza hiyo swali,
Sasa mimi kama ungelijibu hilo, hawa watu ambao Qur'ani na watambua Wakristo ni kina nani? Tutamaliza hivyo.
Qur'ani 5:14. Alafu mimi nashangaa huyu ndugu yake alisema anaandiko Yesu ni Mkristo.
hujauliza swali kama hiyo.
Huyu mwenzake ndio ujanja unaotumika, na nataka niwachanue watu wengi ambao Hajui mambo ya mihadhara ambayo inatumika na watu wa dini zingine, sio ya Uislamu. Uislamu tuko clear kabisa. Akasema kama ungenipa nafasi ningejibu hiyo. Tumempa nafasi mpaka saa hii hajajibu, ametuinjika swali. Anauliza hao Wakristo wanaotajwa walitoka wapi? Qur'an 5:14. Wewe unadhani Qur'an haijawajibu?
Na kwa wale waliosema, yani walijisemea wenyewe, wale waliosema sisi ni Wakristo.
Na kwa wale waliosema Mungu anasema na kwa wale waliosema wao ni Wakristo, maana yake wao ndio walijiita, hawakuitwa na mtu yoyote. Mungu akawatambua. Mungu hadhulumu nafsi, mpaka shetani Mungu anamtambua, anajua yuko. Hata mtu akijiita kahaba, Mungu anajua yule mtu yuko. Mungu hadhulumu. Malizia.
Na inaendelea kusema tulichukua ahadi kwao,
Mungu akachukua ahadi kwao kwa sababu ni viumbe vyao. Maana yake Wakristo ni wao walijitungia, wakajiita. Mungu akawatambua, wala hana wasiwasi. Mungu akachukua ahadi kwao, lakini
lakini wakaiacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa. Kwa hivyo
tulia. So hawa Wakristo walitoka wapi? Ni wao walijiita, sio Mungu aliwaita.
Naomba mpe mwalimu, kesho naja na maswali.
Haya, sasa nichukue swali ya John. Sawa, kesho ujipange vizuri kuja na maswali. Nataka nikupe mambo. Unaenda huko? Sawa, wewe ndio utasema. Haya, John niulize swali ndio nimkaribishe mwalimu.
Haya, mi nafuatilia tu nawafurahia. Kwa sababu pia nao umejaribu kumchanganya. Hapo umesema hivi.
Swali ndio nataka swali.
Si swali kabla ya swali.
Maoni. Yeye alikuwa na mic na alikuwa kuna uwezo ya kukutea.
Maana najenga ya kwake. Najenga ya kwake.
Hebu beba msalaba wako.
Sasa sawa. Sawa. Mimi nauliza hivi, Waislamu wote ambao wamekaa hapa, je, wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu au si mwana wa Mungu?
Haya, wewe kuja useme. Wewe kwanza, huyo alikuwa anaamini. Tukamwambia aache hiyo imani, aamini Yesu ni nabii wa Mungu.
Wachana Ngugi.
Tena kwa wana wa Israeli.
Wachana naye sasa. Sasa awacha ajibu swali.
John, sikiza. Tukamwambia aamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Wachana Ngugi. Mpe mpe kipaza sauti ajibu swali alafu tusome andiko hapo.
Ngoja basi. Si ndio tunasema imani yake ya kabla. Huyo hakuwa si Muislamu wala hajazaliwa katika Uislamu.
Haya, kweli.
Alikuwa anaamini Yesu ni mwana wa Mungu, ni Mungu, anaamini utatu kwa sababu alikuwa ndani ya Katoliki. Tukaambia hiyo imani sio. Biblia isemi hivyo. Biblia inasema Yesu ni nabii tena kwa wana wa Israeli peke yao. Akashtuka, akakataa, akapinga, akapinga, akapinga. Leo ameamini na akafuata. Na anakuja leo anaanza kuwahubiria watu. Sasa wewe huwa anauliza kwa nini?
Akijibu pia tutampa adhabu ya pahali alipo saa hii, pahali alipo ndani yake tutamwambia.
Hata kuvuta wewe unasema unampa adhabu ndio atakuja.
Sawa, haina neno kuvuta, hebu mpe pia.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali yako anauliza kama sisi Waislamu tunaamini Yesu ni mwana wa Mungu, si ndio hivyo? Mpe maiki. Qur'ani 112 aya ya 3 inasemaje?
Yaani si Yesu peke yake, wale wengine wote.
Kabisa.
Inasema baada ya audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Sikiza, Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Maana yake Mungu hana mtoto. Je, huyu Yesu tunaamini kama ni mtoto wa Mungu? Qur'ani 19 enda 33 ama 34. Huyu 19 Suratu Maryam
19 inasema hivi aya 33 ama 34, huyu ndiye Isa bin Maryam.
ama 34. Huyu sikiza, huyu ndio Yesu mtoto wa Mariamu, na Mariamu sio Mungu. So sisi Waislamu tunaamini Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, hana watoto, iwe mwingine iwe nani, hana watoto. Na Yesu ni mtoto wa Mariamu kwa mjibu wa Qur'ani na imani yetu. Mpe maiki.
Anayo.
Sasa nadhani watu wamesikiza, nilikuwa nataka yes or no, lakini sababu umesoma aya nyingi. Sasa adhabu ya mtu yeyote ambaye anakataa Yesu si mwana wa Mungu, adhabu yake ni hii.
Ngoja
Yohana 3:36, nasoma hiyo alafu kisha mimi niondoke.
ngoja.
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
Asiyemwamini mwana, kama hao Waislamu wote ambao wako hapa, hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inawakalia, maana wamemkataa nani? Yesu mwana wa Mungu. Na sasa nataka nithibitishe hivi, kuanzia leo Yesu ni mwana wa Mungu kwa kauli ya Biblia, si maneno ya John.
Wewe tulia.
Ningependa tusikizane.
Ngoja
Yesu ni mwana wa Mungu, si maneno ya John, lakini maneno ya Biblia.
kwanza, John kidogo. Mwalimu wako aliyekufunza amekufunza kitu kinaitwa ubishi. Hakukufunza elimu, kwa sababu sijakuuliza swali ndio ujibu. Ungegoja nikuulize ndio ujibu. Umetuuliza swali, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Tukakujibu sio mwana wa Mungu. Ukaruka adhabu. Ungetuambia nyinyi hamuamini, sisi tunaamini kwa sababu imesema Yesu ni mwana wa Mungu na Mungu alimpata na Mariamu. Mungu ni mwanaume ndio akalala na Mariamu akapatikana, au alipatikana vipi ndio awe mwana wa Mungu? Lakini usarukia adhabu. Adhabu nikikupa ya Qur'ani, wale wanaosema Mungu ana mtoto wamegojea adhabu kubwa sana. Qur'ani 19 baba 88. Hatuko mambo ya adhabu. Unajua nilikaa hapa kujaribu kukusikiza, nikaona hujafunzwa kuelewa.
Na Biblia pia inakubali pepo wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Sijui uzima.
Nakuja huko huko. Mashetani wanakubali Yesu ni mwana wa Mungu. Maanake wale mashetani wanafukuzwa kanisani, wote wanaenda katika uzima. Ngoja wewe nakuja huko, maanake ni saa kusoma kitambo. Nilijua wewe na kuna kitu ningependa kuwafunza watu na lazima muelewe. Watu ambao wanakuwa wanaitwa SDA ni kanisa ambayo inapinga kila kanisa. Kitu ya kwanza kabla hawajakuja kwa Islamu, wanapinga kanisa zingine. Sasa wakija kwa Islamu, alafu huyu hajafunzwa kuelewa na kuja huko tuulize malaika Yesu ni nani? Sasa tuone imani yako na malaika nani zaidi. Ulituulize Yesu ni nani? Tunamalizia 19 ukakimbia kwa adhabu. Unajua nimekaa hapa nimekusikiza, nikaona ndio upotofu nilikuwa nao huo. Nilikuwa huko, so nilikuwa najua design yote kule unakopita, nilifunzwa kabla yako. Wewe ni kijana kwangu, so nilifunzwa kabla yako huo upotofu nilikuwa najua. So unachokifunza nakijua. 19 baba enda 88.
Na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma amejifanyia mtoto.
Tulia, tulia kwanza. Wale wanaosema Mungu ana mtoto tunaambiwa ni makafiri. Makafiri ni nani? Ni mtu aliyekanusha. Kwa nini? Kwa sababu wanasema Mungu amepata mtoto na Mariamu. Kwani Mungu ni mwanaume ndiye alale na mwanamke apate mtoto? Hapana, ni muujiza wa Mungu. Mungu anafanya anavyotaka. Sasa wewe unaposema Mungu ako na mtoto na Mariamu, maana yake ukiona Mariamu atakuwa ni bibi ya Mungu. Hiyo itakuwa ni fikra mbovu. Mungu anafanya miujiza atakavyo kabisa. Hiyo ni yangu kwa sababu ndio ukweli ulioko, na ukweli mimi najua ni uchungu. Hebu Wakristo ni wangapi hapa? Wakristo, si unaona wameisha. Wakristo wameisha. Wakristo, haya, njoo, nani ako na swali? Kaka njoo. Njoo wewe. Njoo kaka. Si unaona huyu sio Mkristo.
Karibia. Huyu mwingine anasema kuna swali hapa.
Mkristo eh? Ah, naja kwako.
Haya.
Haya, mpe kwanza. Kaka wanakuita nani?
Bwana asifiwe. Asalamu alaikum.
Ngoja kwanza kaka.
Sikiza bana, taratibu taratibu taratibu.
Umetuambia Bwana asifiwe, asalamu alaikum. Sasa hata tutajibu gani? Tutaanza gani?
Nina maana tumekaa hapa vikao viwili, Waislamu na Wakristo. Ama umeelewa vipi?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Asalamu alaikum, tulia, iko katika Qur'ani.
Nimewasalimu. Safi.
Bwana asifiwe iko katika kitabu gani?
Kristo.
Lete. Maanake ndio nasema watu wamefunzwa urongo. Lete hiyo Bwana asifiwe iko kitabu gani? Lete.
Umetaka swali ama umetaka swali lako?
Kwa sababu wewe umetupa vitu ambavyo haviko. Asalamu alaikum ukitaka mimi nakupa sahi kwa Qur'ani.
Sikiza dogo. Nimesikia ukiuliza kakangu hapa kuwa alifunzwa ubishi. Sasa mimi nimelelewa katika nyumba hizo mbili, nyumba ya Kikristo na nyumba ya Kiislamu. Utanisikiza ama utakataa niache?
Na kusikiza, lete swali yako. Ni sawa kuelewa, lakini usatupa kitu ambao hakuna.
Tulia, tulia, tulia.
Bwana asifiwe haiko, ile iko kwa Biblia ni amani.
Wala usitatizike na hilo. Tulia tu, tulia, tulia.
Anatatizika kwa sababu ndio uongo inaanzanga hapo. Haya, haya, endelea.
Nilikuwepo hapa mapema nikiwa nawasikiza.
Naam baba.
Kisha nikakusikia kuwa ukisema Mungu hana mfano, japo sina ufahamu na Biblia ama na Qur'ani, lakini nina ufahamu na mambo kadha wa kadha katika dini zote mbili za Kikristo na Kiislamu.
Kabisa. Naam.
Safi.
Swali yako?
Nataka nikuulize, wewe unaamini imani ni kitu gani?
Naam. Eh?
Imani ni kitu gani?
Imani ni kitu gani?
Yeah.
Imani ni kile kitu ambacho unaamini. Qur'ani 2:2. Sisi tunaamini hivyo. Maanake sisi tunaamini kulingana na Qur'ani. Hatuamini kulingana na akili zetu. Na ndio nikakwambia kwanza umekosea, hakuna salamu inasema Bwana asifiwe. Hiyo hata mimi nilikuwa nafunzwa nikajua ni uongo. Salamu ambayo iko kwa Biblia ni amani ya Mungu iwe juu yako, na ningekutolea ndio asalamu alaikum. Kwa salamu ni moja. Safiri.
Wanasema mwalimu achana na salamu bwana.
Sasa elewa huko ni imani sasa. Sikiza 2:2 Qur'an.
Inasema hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu, ambao huyaamini yasiyoonekana, maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Ehe. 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 Tulia. Imani sisi katika Uislamu, fahamu wetu wa imani ni maneno ambayo yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tunaambiwa Mungu yuko, tujapatana na Mungu tukamuona, tunaamini. Tunaambiwa malaika wako, tunaamini. Lakini hayo maneno yamesemwa na nani? Na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Yakisemwa tunaamini, tunafuata, tunatii. Hiyo ndio imani ambayo tunaiamini sisi Waislamu. Mpe maiki.
Sasa hivyo unaamini kuwa imani ni kuamini kwa kitu usichokiona ambacho hujawahi kutana nacho. Hivyo hivyo ndo venye pia sisi tunaamini.
Nyinyi nani?
Mimi Mkristo, mimi kibinafsi, mimi Mkristo ambaye nimelelewa katika dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo, na nikaja nikaona bana, sikiza taratibu bana, taratibu.
Ngoja kwanza, ngoja. Kuna kitu ningependa kujua.
Jua basi.
Unaposema ulilelewa katika dini ya Uislamu, unamaanisha nini?
Aha.
Kwa sababu ninavyojua Muislamu akilelewa katika dini ya Uislamu kwanza anapelekwa madrasa.
Kama nitakuwa sijasahau, katika kauli zako ulisema wewe ulikuwepo katika nyumba ya Kikristo katika hekalu ambayo ni Catholic, na saa hii wewe uko msikitini.
Tulia, tulia ndio nikumalizie.
Wewe pengine utaandikwa na jicho pevu ukitaka kuyajua haya yote kwa pamoja.
Tulia. Mimi nimezaliwa nikiwa Mkristo wa Roman Catholic, nimesomea missionary school, nimesoma mpaka nikaamkia ile sakramenti, nikawa altar boy.
Safi. Aha. Aha. Aha.
Nilipokuwa mtu mzima nikaja nikasoma, nikajua ule ni upotofu nilikuwa, nikatoka nikaingia katika Uislamu, nikaenda madrasa kusoma Uislamu.
Aha.
Na nipata vizuri eh? Wazazi wangu bado ni Wakristo na walingania.
Nakuelewa.
Sasa wewe unaposema umelelewa katika nyumba mbili, kama umelelewa katika Uislamu, unavyojua tabia ya Uislamu, mtoto lazima umpeleke madrasa. Je, kama umelelewa katika Uislamu ulipelekwa madrasa gani, wapi, na umesoma mpaka wapi?
Kabla sijakufikisha huko, wazazi wako sahihi Waislamu wa Kristo,
Mzazi wangu ni Mkristo, kwa sababu katika Uislamu hakuna kulazimisha dini. Mimi ndio nimeona nuru nikaongoka.
basi wewe umepotoka.
Nanipata? Upotofu wangu.
Wewe umepotoka.
Asante.
Utaachaje mtu amekuleta?
Mimi nataka 13.
Ongea.
Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
Sijaelewa.
Kwanza tulia kwanza.
Sijaelewa hapo.
Wapi hujaelewa?
Yeye atakapokuja ni wakati uliopo ama ni wakati ujao?
Atakapokuja sina kuonyesha hakuwepo wakati huo. Lakini hapa ana sikiza.
Wewe ata
Kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu yetu Sasa sikiza hapa.
soma,
Huyu ni Yesu ananena na wanafunzi wake na kuambia hivi ya kwamba mimi nitakufa na nitafufuka siku ya tatu, hiyo najua utakataa.
anawaambia
Na baada ya mimi Yesu kufa na kufufuka, imenipasa mimi kwenda kwa Baba, lakini nyinyi msitoke Yerusalemu mpaka mtakapompokea Roho Mtakatifu. Na kazi ya huyu Roho Mtakatifu, ndio maana Yesu anatoa unabii huu, maana pia naye alikuwa na ofisi ya nabii. Anawaambia sasa Roho Mtakatifu, Roho wa kweli atakapokuja atawaongoza kwenye kweli yote.
Kwani ngoja
Yesu anasoma uthibitisho wa huyu Roho kuja sasa.
sasa usisome andiko lingine kabla hiyo sijaelewa. Utakuwa unachanganya, unachukua huku unachukua. Tuisome moja tuelewe, alafu ndo watu pia wafaidike. Sasa hii andiko moja mimi sijaelewa vizuri. Yesu hapo anazungumza mambo na wanafunzi ambao iko tayari ama ni mambo ambayo inakuja kutokea baadaye?
Haya, nimekwisha jibu eh.
Ni sahihi?
Huyu ni Yesu. Kwanza tumeelewana eh. Yesu, tulia kwanza basi tuelewane eh.
Hatujaelewana? Nieleweshe.
Hata kama hatutaelewana naye, nataka wasikilizaji waelewe. Huyu Yesu anasema kwamba huyo Roho atakapofanya nini? Atakapokuja.
Inamaanisha hayuko.
Wakati huo akizungumza na wanafunzi wake, ilimlazimu kwanza Yesu aondoke, ndiyo Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi aje juu ya wanafunzi.
Ilikuwa hayuko kwa sababu Yesu asipoondoka aje.
Maana kwa sababu gani? Tulia. Kwa sababu gani huyu Roho aweze kuja baada ya Yesu? Ni kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa ni mwalimu wakati ule akiwafunza one on one, lakini sasa ili baada yake kuondoka, msaidizi anakuja juu yao.
Tunaenda vizuri vizuri, kwa sababu Yesu wakati yeye alikuwa roho ilikuwa hana kazi,
Maana yake walikuwa na mwalimu mwenyewe.
kwa sababu mwalimu mwenyewe alikuwa
Na pia huyu Roho ni Roho wa Kristo, tutasoma hiyo. Roho wa Kristo Yesu mwenyewe anawapatia. Usikudanganye.
Tunaenda vizuri. Roho ambayo Yesu anazungumza na wanafunzi bado hajakuja, mpaka Yesu aondoke ndo roho aje.
Na kwa sababu ndio hii tumesema, ni kwa sababu wanafunzi,
Na kwa sababu huyu roho, ngoja, huyu roho hawezi kuja Yesu akiwa yuko, si ndio?
kwa nini hawezi kuja? Wacha nikwambie.
Kwa sababu Yesu ni mwalimu tayari, si ndio?
Ndivyo hapo. Wacha nikusomea andiko.
Ngoja sasa, ngoja
Wacha nikusomea andiko. Kwa nini?
unataka kunisomea kwa nini na bado hii moja ndio tuko kwa kufundishana?
Sababu ni hii. Sababu ni hii, eh? Wewe mwenyewe unaelewa lakini unakwepa kwepa.
Mbona wewe utakuwa free? Angalia mimi niko free. Je, huyu roho yuko wakati wa Yesu? Mimi najua hii Biblia imesema hayuko kwa sababu Yesu yuko, yeye mwenyewe ni mwalimu. Na huyu roho anafaa kuje baada ya Yesu kuondoka. Kwa sababu Yesu asipoondoka huyo roho hawezi kuja, si ndio? Ama si hivyo?
Sasa wewe nataka tu nikusomee aya.
Ni hivyo ama si hivyo? Ni hivyo ama si hivyo?
Nataka nikusomee aya ndio nijibu hiyo swali lako eh?
Sasa angalia sasa, ikikuja mahali ya kunielewesha, unasema watu wakusomea.
Ndio hapo nataka nikueleweshe kwa aya.
Kwa sababu akili yako bado hujaelewa.
Tulia, si akili yangu sijaelewa.
Nimeelewa makosa ama nimeelewa visawa?
Nataka uelewe vizuri eh?
Ndio nakuuliza.
Ndio nakwambia hivi, kauli ambayo unainena, nataka nisome aya, nisome fungu ili watu waelewe na pia nawe uelewe, na ikiwezekana pia.
Haya, sawa, wacha niambie watu ndio tuone kama mimi na wewe ndo anaelewa vizuri. Yesu, Roho Mtakatifu hawezi kuja wakati wa Yesu kwa mujibu wa John. Kwa sababu Yesu mwenyewe ni mwalimu na Roho Mtakatifu anangojea mwalimu aende ndio yeye akuje. Toa andiko inaopinga hiyo tuone.
Hebu rudia kidogo, rudia.
Haya.
Nakusikiza sasa.
Roho Mtakatifu hawezi kuja wakati Yesu tayari yuko kwa dunia. Mpaka yeye aondoke ndo Roho aje. Kwa sababu yeye tayari ni mwalimu. Na mwalimu akiwa Roho Mtakatifu hana kazi, si ndio hivyo? Sawa.
Sasa sasa nimekupata.
Tunaenda sawa.
Sasa unauliza hivi, umelazimu, ndio nataka nikusomee aya.
Na kama ni sawa ama si sawa? Haya, soma sasa.
Aya, nashukuru sasa. Aya Yohana 14 aya yake ya 16. Biblia inasema hivi, watu wasikize. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi ili akae nanyi hata milele. Ndiyo Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Sasa hapa kuna mambo ambayo Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi wake ya kwamba yeye atamuomba Baba na kisha atawapa Roho Mtakatifu akae na wanafunzi.
Si Mtakatifu, Roho wa kweli, Roho wa kweli.
Roho wa kweli. Nakumbuka hapa ndio nataka tuende tu, nitauliza swali nyepesi lakini sitauliza wakati huu.
Kwa hivyo tumekubaliana kwa mujibu wa andiko pia, bado wakati wa Yesu Roho wa kweli hayupo mpaka Yesu aombe.
Huu ndio tulia Kwa wanafunzi hawa, kwa sababu Yesu alikuwa anawafunza, alikuwa ni mwalimu, walikuwa wanafunzwa direct na Mungu, ilimpasa akishaondoka, Biblia imesema msaidizi, msaidizi.
Ndio yeye aje. Ni hivyo tu, si mbona unakuwa mgumu sasa?
Sawa sawa, ndio nataka uelewe, ndio watu waelewe. Hapa kuna roho wa kweli, lakini kuna utofauti pale katika Qur'ani, yaani kwenye mabano Jibril.
Mpe.
Ningeomba hata kama kuna mtu mwingine aje asome, maana katika Qur'ani imewekwa kwenye mabano Jibrili
Mpe. Huyo hapo sio Roho Mtakatifu. Huyo hapo sio Roho Mtakatifu.
hapa.
Na anayepinga ni Yesu. Mpe 4:14 Luka. Wewe unakuja kubabaisha.
4:14 mambo ya Luka.
Unakuja kubabaisha Wakristo kwa sababu hawajui kwamba Wasabato hawaweki msalaba, wanajua ni alama laana, si ndio? Si wanajua hao wengine hawajui. Hawaweki msalaba.
Haya.
Si unajua? Tuende vitu.
Baba huyu ametuchanganya sana.
Amechanganya mara ende huko arudi huko.
Hebu pengine kuna mchungaji ambaye anaweza kutufunza zaidi.
Niko kwa Yusufu. Yusufu huyo hapa.
Yusuf eh? Allahu Akbar.
Hii yake imeisha kwa sababu hii andiko itasema Yesu roho yuko na kuna mwingine anakuja, kwa hivyo ni roho wawili.
Sasa ngoja nieleze tofauti yao. Twende.
Inasema 4:14 mambo ya Luka.
Naam. 4:14. Naam.
Yesu akarudi kwa nguvu za
Ati nguvu za nani?
Roho akaenda Galilaya.
Akaenda wapi?
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Mpe. Huyu Yesu ambaye Yesu anarudi kwa nguvu za huyu roho, huyu roho ni yupi? Na ule roho ambao Yesu anasema nitamuomba Baba naye atawapatia roho akae na nyinyi ni yupi?
Sasa sikiza eh? Nilisikiza ukiuliza swali Yusufu.
Usipojibu unampatia.
Ndio najibu swali.
Nitampea. Haya, mpe Yusufu.
Oh, unaona mic imekuwa moto.
Imekuwa moto obvious. Mpe.
Pole sana.
Haya, mpe.
Hai?
Mpe.
Kama si moto singekaa nayo.
Kama si moto ungekaa naye, ungerudisha haraka hivyo. Mimi kwani nimekwambia urudishe?
Hai. Haya Yusufu.
Haya, mpe. Mpe, ampatie mic yeye mwenyewe.
Sikiza, nataka nimesema najibu swali eh? Na sababu umenipa muda, wacha watu wasikize na unipe muda wa kujibu. Kwanza naanza hapa, si ati naingia kwa swali lake, hapana. Lakini hapa kuna haya ambayo mlimsomea ndugu yangu Yusufu kuhusiana na waungu, hatukuwa pale. Lakini hapa ningetaka watu waelewe, haswa Waislamu waelewe ya kwamba hatuzungumzii waungu watatu, tunazungumzia Mungu mmoja kwenye nafsi moja.
Tunazungumzia roho.
Na huyu Roho ndipo hapo nimefika sasa.
Tuko kwa roho. Na huyu roho anaitwa nani?
Na huyu Roho sasa ambaye umeuliza alikuwepo, mimi nikajibu swali vizuri, lakini hukusikiza. Huyu Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, Yesu alitoa unabii. Kwa hivyo huu unabii ulikuwa una apply kwanza kwa Roho wa kweli kwa wanafunzi wake, ya kwamba baada yake kuondoka huyu Roho atawasaidia na kuwatia kwenye kweli, maana mwalimu wao ambaye ni Yesu amekwisha ondoka, amekwenda mbinguni.
Na huyo alikuwa anamsaidia Yesu.
Sasa sikiza, ndio hapo nakuja, na ndio huyu Roho ambaye sasa unauliza, tunalijibu namna hivi.
Na huyo alikuwa anamsaidia Yesu.
Petro wa pili 1:19.
Haya, huyo ambaye anamsaidia Yesu.
Tulia, huyu ambaye yupo wakati wa nani? Wa Yesu.
Alikuwa anamsaidia, anamsaidia, ujue anamsaidia.
Nakumbuka hapa nimeweka anasaidia wanafunzi.
Anasaidia Yesu.
Wacha arudie.
4:14 Luka.
Ikisema anasaidia watu wanasikiza. Haijasema anasaidia, wacha asome hapo aliposoma.
Anakuja kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Sikiza, anakuja kwa uwezo,
Wewe ukitumia uwezo wangu si nimekusaidia?
lakini kwa wanafunzi anatumua akuwe msaidizi wao, kuwatia kwenye kweli
Huyu wa wanafunzi, roho wa wanafunzi bado hajakuja. Yesu anasema mimi nikiondoka nitamuomba Baba alete. Sasa sina shida na huyu, mimi nina shida na huyu ambaye anamsaidia Yesu, ambaye ni mmoja katika waungu watatu. Yesu si ni Mungu?
kabisa.
Si anasaidiwa?
Yesu ni Mungu kabisa.
Anasaidiwa na nani?
Hatuko kwa kusaidiwa hapa, hatuko Yesu Mungu kusaidiwa na Roho, hapana.
Ngoja. Kwani Mungu anasaidiwa?
Kama hiyo ni Yesu ni Mungu, tutajadili siku nyingine.
Sisi
Kwanza tuko katika hali ya Roho, Roho wa kweli, Roho wa kweli.
roho pia ni Mungu bado.
Kabisa. Na Wakristo wanaelewa, lakini Waislamu ndio wana tatizo hapo eh.
Si ni Mungu? Si Wakristo wote, Wakristo wote pia waamini hivyo.
Sikiza. Najua utaenda kwa Jehovah Witness na wengine eh.
Wewe ni msabato, kwa hivyo usiwafanye wengine wote ukawawezesha.
Lakini hata hao najua ukiwauliza watasema Roho ni Mungu. Si ni kweli wa Kristo? Si ni kweli wa Kristo? Si muonge. Wanaelewa, lakini tuache kidogo.
Sasa mbona unawalazimisha?
Tuendelee. Sitawalazimisha.
Pole kila mtu ana imani yake, na hao watu wanaamini wanavyoamini, lakini wote sote hatuna shida.
Maana mimi ndio mwalimu.
Shida ni moja tu hapa, unataka tueleze.
Naam.
Huyu roho ambao kwamba wewe unasema ni Mungu na ni katika Mungu katika watatu, anaitwa nani basi? Fadhali Yesu rais huyu Roho Mtakatifu.
Nani huyo? Anaitwa Roho wa kweli.
Jina yake
Jina lake ndilo hilo, Roho wa kweli.
hii ni sifa, hii ni sifa.
Lakini katika sikiza ndio nakujibu Katika Agano Jipya anaitwa Roho wa kweli, lakini katika Agano la Kale anaitwa Roho wa Mungu.
Wewe unajua tofauti ya jina na sifa? Sikiza. Unajua tofauti wewe ya sifa na jina?
Sikiza, katika Agano Jipya ndio najibu swali lako.
Ngoja. Wewe unanipatia sifa alafu unaniambia ni jina.
Hiyo ni Biblia, nimekwisha soma andiko.
Rais, sikiza, sikiza.
Jina lake.
Sikiza nikueleze. Rais sio jina, ni sifa. Lakini Uhuru ni jina yake.
Hiyo ni title, rais sio jina, ni title.
Ni title, sawa? Sasa Holy Spirit sio jina, hiyo ni title.
Sikia sasa, title yake ni hii, ni Roho. Sawa sawa.
Jina
Na jambo lingine sasa, huyu Roho katika Agano Jipya ndio Roho wa kweli ambaye Yesu anawaomba wasaidizi.
na jina yake.
Na ndipo hapa tukauliza, sikia, unauliza swali, uliza.
Haya, na jina yake nani? Jina unanipatia title.
Roho wa kweli.
Roho ni sifa. Wewe si Uko na roho?
Hiyo ndio nafasi yake, nafsi yake.
Ngoja, wewe una roho?
Katika Biblia
John, John, John,
hatuwezi soma Biblia vile ambavyo unataka tusome Qur'ani.
John, no, no, John, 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 nisikize.
Nataka uelewe kwanza. Nakusikiza.
Mimi nina roho, wewe una roho, hao watu wote wako na roho, na siku ile roho yao itatolewa kwa mwili yao, tunawapeleka kaburini. Sikiza, lakini hizi roho zetu zote ziko na jina. Wewe roho yako ndio inaitwa John. Ikitoka tu ndani ya mwili tunaanza kukuita maiti au marehemu, sawa? Mimi pia ni roho ndio inafanya naitwa Qasim. Ikitoka tu nitakuwa marehemu au maiti, sawa? Huyu roho ambao kwamba unasema ni Mungu na ni mtakatifu anaitwa nani?
Sasa nimekupata.
Ngoja, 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 ngoja nimalize. Huyu roho anafaa kuwa na jina kwa sababu Mungu mwenyewe kama ni baba, ni baba, ni unasikia ama uko kwingine.
Endelea.
Baba jina yake nani?
Endelea.
Na mwana anaitwa nani?
Mwana anaitwa Yesu.
Baba
Baba anaitwa Mungu Baba.
Jehova. Baba.
Mungu Baba. Hilo ni jina lingine tu, Jehova, sio lote tu.
Asante. Kwa hivyo baba anaitwa nani?
Hilo si jina moja. Mungu Baba,
Yesu. Mwana anaitwa nani?
Yesu mwana wa Mungu, Roho wa Mungu.
Roho Mtakatifu anaitwa nani? Hapana, unarudia same thing. Hapa hivi umenipatia majina, lakini kwa Roho Mtakatifu hauwezi produce jina.
Ndio nakwambia, ndio nakwambia usichanganye watu.
Mpe, patie mpe mic.
Tunapozungumzia roho ya binadamu, hiyo inaitwa pumzi ya uhai, pumzi hiyo ambayo unapumua, lakini kisha ondoka ndio inaitwa kwa hivyo usichanganye watu kwa kusema Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, umlinganishe na pumzi.
Mpe mic. Mpe mic. Mpe mic. Nini huwa inaondoka kwa mwili? Nini huwa inaondoka? Nini inaondoka?
Sawa sawa, ni roho ya mtu ya binadamu, lakini hii ni roho ya Mungu ambayo katika Agano Jipya inaitwa Roho wa kweli.
Ukishajua hiyo jina ujue utafaidika sana. Patie Yusufu.
Anayo
Yusufu tu tumekuacha uulize, utafute andiko. Sijui kama umepata.
Na andiko langu linakuja kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 14 mstari wa 6.
Asante. Hata baba pia ni sifa. Kumbe John ulikuwa hujui jina ya baba. Baba pia ni sifa bado. Ukisema anaitwa baba baba bado hujajua. Mimi nilikuwa nafikiria juu Roho Mtakatifu peke yake.
14
16 ngapi?
14:6 mambo ya Yesu inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Changamka. Kweli na uzima. Mtu ila mpe.
Anayo
Unajua sijasahau tulikuwa tunataka andiko gani? Usifikirie nimesahau. Tulikuwa tunatafuta andiko inayosema Yesu anasema hautarithi uzima wa milele mpaka useme yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na hiyo andiko inasema hivyo.
Ndio hiyo inasema ya kwamba hakuna yule ambaye hataenda kwa Baba bila kupita kwake.
Lakini haijasema ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Hiyo andiko tunaikubali. Na sijui kama wewe pia unakubali. Yesu akisema yeye ni njia, sisi Waislamu tunavyoelewa, tunaelewa kwamba amaanishi yeye kwamba alale chini watu wamkanyange. Hapana.
Hajasema hivyo.
Kwa sababu njia inakanyangwa. Yeye akisema ni njia, anamaanisha anafundisha watu mafundisho ambao nyinyi mkifuata mtaenda mpaka kwa Mungu. Kwa hivyo msikisikiliza mafundisho ya Yesu mkafanyia kazi, itakuwa ni sababu ya kufika kwa Mungu. Ndio hivyo ama si hivyo? John, ati John, wewe, Yusufu, Joseph, ni hivyo ama si hivyo?
Ndio nakupata.
Hebu shughulika na moja.
shughulika na mic eh? Vitabu ni zangu.
Yesu kumaanisha ni njia, anamaanisha mafundisho yake, sio?
Ndio mafundisho, na anamaanisha ya kwamba usipomwamini hautaenda kwa Mungu.
Exactly, kwa sababu hauwezi ukafuata mafundisho ya yule ambaye umwamini. Lakini sasa umwamini vipi? Unajua nyinyi mmempandisha cheo ile ambayo yeye mwenyewe alikuwa hajajipea. Na mimi najua Yesu si muongo, Yesu ni mkweli, si ndio?
Ndio
Na maneno ambayo Yesu anasema yote yanatoka kwa nani?
kwa Mungu,
Na mtu akikataa maneno ya Yesu hawezi fika kwa nani?
kwa Mungu,
Akikubali atafika wapi?
kwa Mungu.
Watu sikie Yesu anapatiana garantia ya kufika kwa Mungu ni kufanya nini? Sawa? Sawa Joseph?
Sawa.
17:3 Yohana, twende vitu.
17:3 mambo ya Yohana inasema inasema hivi, na uzima wa milele ndio huu,
Iseme. Yesu anasema Bwana Joseph, ukitaka uzima wa milele ndio huu. Yesu anagawa free. Anasema ni upi?
hata halipishi. Inasema wakujue wewe
Kwanza ukitaka uzima wa milele umjue yeye nani?
Mungu, Mungu wa pekee wa kweli
Wa nini? Mpe.
Anasema uzima wa milele ukitaka ni umjue nani?
Mungu wa pekee.
Wa nini? Na nini?
Wa kweli.
Nikisema Joseph anaishi kwa nyumba peke yake, kuna mke hapo?
La hasha.
Kuna mtoto hapo?
La hasha.
Kwa hivyo Mungu yuko peke? Si mimi, si mimi.
La hasha.
Rudia andiko.
Hata unakataa Mungu si moja.
Usimpinge Yesu, utakosa uzima. Sikiliza uzima sababu yake. Twende vitu.
Funga. Wanadamu watakuchapa.
Na uzima?
Shauri yako. Na inasema wakujue wewe
Naam. Uzima wa milele anza mwanzo.
na uzima wa milele ndio huu,
And the eternal life is this. Nawapatia free. Na uzima wa milele ndio huu.
wakujue wewe,
Wewe ukitaka uzima wa milele anza kumjua yeye nani?
wakujue wewe Mungu wa pekee, Mungu wa pekee na wa kweli.
Mungu na mpe. Mungu wa nini?
Wa pekee.
Yusufu yuko? Tukisema yeye ana mke, ana mtoto, yuko peke?
Ngoja tusome.
Bado tutamaliza, ndo nataka tuende ndo tumalizie vizuri. Nikisema yuko peke yake, tumekubaliana hana mke na hana nani?
Ana mwana.
Maliza sasa. Yesu tunampa sifa gani? Yeye mwenyewe ajipe, kwa sababu sisi tukimpatia tutakuwa tumemuonea.
Sikiza sifa ya Yesu sasa.
Maandiko waliotutafsiria wameongozwa na Roho wa Mungu, mnasema hakosei. Sikiza wanasemaje?
Na Yesu Kristo
Ukitaka uzima wa milele baada ya kumjua Mungu wa kweli na wa pekee, umjue Yesu Kristo
uliyemtuma.
Mpe Yesu Kristo uliye
Tuma.
anayetumwa na Mungu anakuwa nani?
Ni mtume na ni mwana wa Mungu.
Hai.
Ndio.
Wewe kwa mfano saa hizi ukitumwa unakuwa mtoto wa mtu tena? Wewe utumwe na mzee ambao ni mkubwa kuliko wewe, kwambie bwana wewe shika, enda dukani nikalete kitu fulani ukuje, alafu ukirudi unakuwa mtoto wake? Hawezi.
Kulingana na Biblia,
Kulingana na Biblia, Yesu anatupatia maneno ya wazi ili tusichanganyikiwe. Anatuambia Mungu ni wa pekee, kwa hivyo tusiende kumwongezea wengine. Tena anatuambia ni wa ukweli, si wa uongo, yuko peke yake. Kisha Yesu ambaye anajua sifa yake, hataki watu wamwongezee, anasema ujue Yesu Kristo uliyemtuma. Ndo nimekuuliza vizuri, anayetumwa ni nani?
kulingana na wewe ni mtume,
Na kulingana na wewe, angoja, kulingana na yeye Joseph,
kulingana na Biblia,
na wewe kwanza kabla hujafika kwa Biblia.
kulingana na mimi, ile imani nilionayo ni kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Haya, anayetumwa na aliyetumwa nani boss?
Aliyetumana ndiye boss,
Kwa hivyo boss ni nani?
Mungu.
Na aliyetumwa ni mfanyikazi wa nani? Sisi ndio ukubali, yani hakuna haja, kwa sababu wewe ukisema sasa Mungu ako na mtoto, kikwetu sisi upande wetu tunaona kama unamkosea Mungu heshima.
Lakini
Mwenyezi Mungu hahitaji mtoto wala mshirika wala mwana. Hafi, hasinzii, hazeeki. Mimi na wewe ndo tunataka mtoto ili tukizeeka watu tuwatumie dukani, watuchungie mali yetu, tukikufa waturithi. Lakini Mungu hafi, Mungu hasinzii. Mungu anahitaji mtoto wa kazi gani? Na mbona achague mtoto mmoja tu wakati huo kuna watoto 5, 6, 7? Kwani kuna wanadamu wanashinda Mungu watoto? Sisi sote tunaamini wote nyinyi ni viumbe wa Mungu, hakuna watoto wa Mungu. Na Mwenyezi Mungu viumbe wake wote wako same mbele yake. Hakuna mwingine anapandishwa cheo kuliko mwingine, mwingine anawekwa chini kwa sababu ya ukabila ama rangi ama taifa. Ni ucha Mungu basi. Umeelewa Joseph?
nakuelewa, lakini
Haya, mimi najua hiyo imani ile ya umewekwa ni nzuri kuliko Biblia kwako. Lakini mimi sina shida hiyo, utaenda kuambiana na Mungu. Bora nimekusomea andiko. Wewe ukiona hapana, ile mimi naamini ndio sawa kuliko hiyo andiko, sawa. Ukiona hiyo andiko ni pumzi ya Mungu unafaa kufuatwa, sawa. Wewe ndio utajiamulia, wala sina shida. Wewe ukiniambia Biblia imesema lakini imani yangu hiyo ni wewe. Sina kazi hapo mimi. Kazi yangu tu ni kukuelezea ukweli. And you shall know the truth and the truth shall set you free. Kama ningekuwa na uwezo ningeleta hata vitabu za Ellen G. White, yule mwanamke aliyeanzisha kanisa ya SDA, Seventh Day Adventist Church, akisema wale wengine wote ni katika nyumba za shetani, zile kanisa zingine, anasema yake peke yake ndio inaenda straight kwa Mungu. Ningeileta hizo vitabu, inaitwa Tumaini Kuu.
Lakini sasa hiyo ni mambo ya wachungaji wao wenyewe kwa wenyewe watajuana. Hapa nataka Biblia, Qur'ani. Sijui kama una swali lingine. Naam.
Swali la mwisho, mahali umesema ya kwamba Yesu ni mtume, ina maana ya kwamba uamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu?
Mimi naamini kulingana na maneno ambayo Biblia imesema, wala sitaki niongeze yangu. Nikipata, unajua andiko moja Yesu anasema jamani, mniamini mimi ni mwana wa Mungu. Siwezi nikakataa, lakini sijaona mpaka saa hizi. Nasikia alipoulizwa na watu kama yeye ni mwana wa Mungu alisema nini? Yesu anadanganya? Anadanganya?
La, danganyi.
Sikiza, alipelekwa kotini wakati wake kwa hiyo kesi 26:52, kitabu ni cha Mathayo.
26
Ni 62, 62 samani. 26:62.
26:62 mambo ya Mathayo.
Shuka vitu.
Naye baba 26:62 nayo inasema hivi. Kisha kuhani mkuu akasimama
Kisha kuhani mkuu akasimama akasemaje?
akamwambia, hujibu neno?
Anamuuliza Yesu, wewe hujibu neno?
Hawa wanakushuhudia nini?
Hao wanadamu wote wanakushuhudia nini?
Lakini Yesu akanyamaza.
Lakini Yesu hakuongea kitu, akanyamaza kimya.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
Kuhani mkuu akamwambia, sasa Yesu, kwa sababu unanyamaza nyamaza, mimi nakuapisha kwa Mungu aliye hai. Kwa nini nakuapisha?
utuambie kama wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu.
Mpe. Yesu anaapishwa mbele ya watu aseme kama yeye ni Kristo mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na tumekubaliana Yesu hadanganyi, sawa?
Yo.
Haongei uongo, anaongea ukweli peke yake.
Yo. Yo.
Sikiza ukweli aliyosema, alisemaje?
Yesu akamwambia, wewe umesema,
Yesu akamwambia nini? Hii hayo ni wewe umesema,
lakini nawaambieni
lakini nawaambieni tangu sasa, tangu wakati huo ambao unaniuliza wewe,
tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu.
mwana wa nani?
Adamu, mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Akifanyaje? Ameketi. Mpe.
Anayo
Yesu ameulizwa kama yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Amejibu yeye ni mwana wa nani?
Adamu.
Mimi na wewe nani anamjua Yesu zaidi? Si Yesu anajijua zaidi? Mimi, wewe na Yesu, nani anamjua mwingine zaidi? Anamjua Yesu zaidi.
Yesu.
Yesu anajijua
Yesu sisi tunamjua kupitia kwa maandiko.
na yeye mwenyewe
Maana sisi tunaamini andiko.
kabisa. Na ndani ya andiko Yesu anasema yeye ni mwana wa ndio hivyo. Kwa sababu nikuulize, Mariamu ni mwanadamu ama si mwanadamu?
Mwanadamu,
Nyoka akizaa anazaa nini?
nyoka, mbuzi, ng'ombe,
Mbuzi anazaa, ng'ombe.
kitabu na hikma, ilmu nyinginezo.
Safi.
Na kabla ya hayo walikuwa katika upotovu ulio dhahiri
Naam. Kabisa. Kweli ilikuwa wana dini, walikuwa kwa upotofu iliyo dhahiri. Twende.
na amemleta kwa wengine miongoni mwao
Na amemleta hawahusu wao tu, kuna wengine miongoni mwao
walio bado kuungana nao, nao ni sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
ambao waliokuja. Mpe hapo tu ndo unajua point kwa
Kwanza nashukuru kwa haya hiyo. Jambo la kwanza, kuna sehemu ambayo imesema kwamba Mungu anamuinua mtume, anawatuma kwa watu ambao wasiojua kusoma. Swali na nauliza hivi, watu ambao Mtume Muhammad anatumwa kwao, watu ambao hawana uwezo wa kusoma kina nani?
Naam, Waarabu na manabii wote wanatumwa hivyo kwa watu wasiojua kusoma.
Sawa.
Naam,
Kwa hivyo ikimaanisha kwamba Mtume Muhammad anatumwa kwa Waarabu, si kwako wewe Qasim.
umesoma nusu, hiyo ni kipengele.
Umesema Mtume Muhammad katumwa kwa kina nani? Waarabu ambao hawajui kufanya nini? Kusoma.
Na aya inaendelea kusema kuna wengine ambao wanaungana nao waliokuja.
Hawa, tulia kwanza, tuko pale sehemu ya kwanza.
Natulia, sina speed, sina speed.
Sehemu ya kwanza imesema kwa watu ambao wasiojua kufanya nini?
Waarabu kabisa, hata mtume
Tulia kwanza, watu ambao hawajui kusoma.
kabisa,
Nataka watu wasikize kwanza, waelewe kwanza.
kwa sababu nikueleze kitu,
Kwa hivyo Muhammad anatumwa kwanza kwa watu ambao hawajui kusoma.
Hapa ningependa Wakristo waelewe kwanza, wale watu ambao Mtume Muhammad anatumwa kwao, kwanza hawana uwezo wa kusoma, na ndio kwanza wanatumiwa mtume kwanza wafunze kusoma, awasomee maneno ya nani?
Alafu kabisa ya mwenye exact kabisa.
Ya Mwenyezi Mungu. Si ni kweli kabisa? Ndio maana hapo Wakristo kuna utofauti. Hapa kuna mtume ambaye ni Muhammad anatumwa kwa watu ambao hawana ujuzi wa kusoma, na pia tukisoma hapa hapa kwenye Qur'ani, pia mtume huyu Muhammad alikuwa mtume umi, lakini Yesu Kristo ni rabi, mwalimu, anafunza watu. Sasa Wakristo muelewe hapa kuna tatizo.
Sasa unajua ukijaribu
Mwalimu anaposimama pale, tunapochambua hiyo aya, mimi bado niko kwenye hiyo niko kwenye aya kwanza,
unachanganya bado unachanganya aya, unatafsiri juu peke yake na utafsiri waliokuja nyuma ni kina nani?
niko kwenye aya, tunateremka tunateremka, sawa sawa, usikuwe na wasiwasi, usikuwe na wasiwasi,
Mbona unataka kwa nyuma moja? Usijenge hoja kwa nusu.
na sijengi hoja kwa nusu, nataka tuelekezane kisha tuteremke.
Si Yesu pia alikuwa hajui kusoma wala kuandika, na nitakusomea kwa Biblia, lakini endelea.
Sasa nashukuru, nilikuwa nataka useme hivyo, tuangalie hapo sasa.
Nitakusomea. Naam.
Sasa mwalimu wa Kristo msikize, anasema ya kwamba Yesu Kristo hakujua kusoma. Ningependa kwanza asome, maana andiko liko andiko liko, si umesema mwenyewe ya kwamba umesema mwenyewe ya kwamba hiyo andiko vizuri.
Maliza wewe mwenyewe. Wala usio na wasiwasi. Maliza hoja, jenga hoja, jenga hoja.
Kwanza soma andiko, maana Wakristo wamesikia na wanajua Yesu Kristo.
Hiyo ni imani ya Waislamu, manabii wote huwa hawajui kusoma mpaka Mungu awafundishe.
Ningeomba hiyo haya. Kwa hivyo hata hawa ambao wameketi, kuna uwezekano kama ni Waislamu mpaka wafundishwe na Mwenyezi Mungu. Sasa hapo kuna hali ya hatari ambao tulia.
Umechanganyikiwa hapo. Sababu si mwalimu ndo anafundishwa ama watu wote, hapana, ni nabii anafundishwa na Mwenyezi Mungu, tena anafundishwa na Roho. Huyo nabii kazi yake ni kuwafundisha watu wasiojua. Sasa kwa sababu watu hawajui kabla hawajafundishwa, na nabii hawezi enda shule yote akasema huyu ni graduate ako na PhD na ni nabii.
Nashukuru
Hakuna.
kabisa kabisa.
Nabii anakuja yeye mwenyewe akiwa automatically amefundishwa, kama vile Bwana Yesu, Musa, Ibrahimu na Muhammad.
Naam,
Hakwenda shule ya mtu na anawafundisha watu mambo ambao wanasayansi wanachanganyikiwa nayo.
naam, naam.
Lakini hawa watu sio lazima wakuwe wasomi. Hawa watu wanatumiwa nabii, kazi yao ni wafuate nabii.
Sasa unajua Mwalimu Qasim uko sawa, unasema kwamba nakubaliana naye kwenye vipengee chache kwa maneno yako mwenyewe. Sehemu ya kwanza si utulie sasa, umekwisha ongea.
Ipi unapinga? Wachana ile unakubali. Bado sijamaliza.
Sehemu ya kwanza umesema kwamba mtume anafunzwa na nani? Na Mungu.
Na exact.
Maana yake anapewa mahusia ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Hata ukisoma Amosi 3:7 inasema kwamba Mungu anafanya hivyo kupitia kwa manabii. Haya, swali la pili sasa, ujumbe huu analetea watu ambao Mungu anaweka chini yake awafunze, na kisha ukasema ya kwamba huyu mwalimu kuna uwezekano wa Roho Mtakatifu. Sasa hapo pia nauliza swali, huyu Mtume Muhammad anatumwa pale Maka, je, alikuwa na uongozi wa Roho Mtakatifu? Maana umesema mwenyewe hapo. Tusomee, thibitisha hapo kwa Qur'an.
16:102 Qur'an, unafikiria hakuna?
Baba huyo 16
Yaani wewe lazima 26 26 92.
26 92
Hakuna nabii anayekuja bila kuongozwa na Roho. Utaendaenda vipi kwanza kwa watu? Lazima Mwenyezi Mungu akupatie Roho ambayo kwamba anakuongoza, anakueleza. Kama vile Yesu, yeye pia alikuwa na msaada wa Roho Mtakatifu akimwonyesha Galilaya, Nazareti, akitembea kwenye hizo mji. Musa pia vile vile alikuwa na roho inampeleka Sinai, ikimwonyesha vile ambavyo atatoa bana wa Israeli Misri na kuwapeleka Kanani. Sasa unataka nabii akuje aseme mimi nimetumwa na niko na Roho Mtakatifu na ana kitabu? Wewe acha mambo yako. Tena vitu baba. Inasemaje?
26 92.
26:192
Oh, 192. Pole baba. Ninayo baba inasema, na bila shaka hii Qur'ani
inasemaje? Na bila shaka sikiza hii Qur'ani aliyopewa jana Mtume Muhammad kule Maka kuonya watu.
ni uteremsho wa Mola wa ulimwengu wote.
Uteremsho wa nani? Ni uteremsho wa kwanza Mungu wa ulimwengu wote. Alikuwa anatumia nini?
Ameteremsha haya
Ameteremsha nani? Nani?
muishaji sheria mwaminifu Jibrili,
Sheria nani? Ehe, ndio huyo Roho Mtakatifu ambao kwamba alikuwa ni mwishaji sheria, Jibril, Gabrieli tena.
Gabrieli.
Haya, sasa nadhani watu wana masikio na wanasikiza.
Vizuri na
Mimi nauliza hivi, naomba Wakristo msikize na Waislamu.
Haya.
Sasa hapa Naulize swali, wewe mwenyewe ukasema mwalimu nabii ana uongozi wa Roho. Hapa zile ambazo zinatajwa ni Jibrili, Gabrieli. Je, Gabrieli ni malaika? Jibrili ni malaika, si malaika?
16:102 Qur'ani.
Jibril malaika, si malaika?
Mpe.
Ngoja kwanza, hapana.
Sitasomwa.
Hapana, Jibril, nataka watu wajue, maana nimeuliza swali. Huyu Jibril ni Roho Mtakatifu, ni malaika, ni kiumbe cha Mungu ama ni nani?
Nijibu kwa akili yangu ama kupitia maandiko?
Andiko hapo.
Haya, mpe mic. Mbona unakatalia sasa?
Inasema baba, usichanganye.
Twende.
Sikiza andiko vizuri.
Usichanganyikiwe, angalia. Mimi nitakuelezea vizuri. Hii ni Qur'ani.
Inasema sema Roho Takatifu, Roho Takatifu, yani Jibrili.
Twende. Sema nani? Nani? Mpe. Imeandikwa ama haijaandikwa?
Nataka tusikize.
Ngoja.
Mimi nauliza kitu kama hiki eh?
Ni mimi ama ni andiko?
Nimesikiza na watu wanasikiza.
Ni mimi ama ni andiko?
Ni Qur'ani imesema, sio wewe, ni Qur'ani hiyo.
Kwa hivyo si mimi.
Ni Qur'ani imesema.
Haya, sema sasa tusikie hapo.
Sasa sikiza eh? Naomba nikaribie tu. Pate hiyo Qur'ani.
Muonyeshe.
Umesoma wapi?
102.
Wacha nisome eh? Sema Roho Takatifu, yaani kwenye mabano. Tulia, kwenye mabano yaani Jibrili. Sasa hapa Jibril, Gabriel ndio yule ambaye anatajwa hapa.
Weka.
Mimi nauliza swali nilikuwa natarajia ujibu watu kwa kitu kama hiki. Wakorintho wa kwanza 2:10. Taratibu tu. Usitupe habari za Jibril ambaye ni malaika, si tunauliza roho bana. Sasa wacha kwanza asome hapa.
Wakorintho ngapi ngapi?
Huyo Roho Mtakatifu ukinipatia jina yake baba, leo unanifanya msabato.
Bas kabisa.
Sawa?
Wakorintho ngapi ngapi?
Mbili ngapi?
Wakorintho 2:10. Ninaye wa kwanza 2:10.
John, sikiza, challenge yangu ni moja. Ukinipatia jina ya Roho Mtakatifu kama si Jibril, mimi unanifanya msabato leo. Kama si kutapatapa tu. Twende Jibril.
Inasema lakini Mungu atamfunulia, ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Lakini nani? Nani? Hana jina. Twende.
Sehemu ya kwanza, usikimbie, jina nakupa.
Jina. Mimi nimesimama hata.
Sasa sehemu ya kwanza hapa, kwa mujibu wa andiko imesema, lakini Mungu hutufunulia sisi kupitia kwa Roho, maana Roho ndio anachunguza mambo yote.
Roho. Roho. Huyo Roho ni nani?
Nimekuta wapi?
Wachane hivyo hivyo tu. Aya, soma.
Anachanganya andiko. Lakini Mungu ametufunulia sisi
Ameshatufunulia tayari nini?
kwa Roho.
Mpe. Sasa nadhani wote tumekwenda shuleni eh? Mtu anaposema ya kwamba kwa Roho, maanake ni kupitia, yani tusikuwe chuoni hapa eh? Naposema Mungu amekwisha fanya hivyo, Wakristo tayari Mungu amefunua kupitia kwa Roho tayari, ni kumaanisha hivi ya kwamba alitumia Roho Mtakatifu kuwafunulia Wakristo.
Roho Mtakatifu ni nani?
Tayari amekwisha kufunua, tayari amekwisha funua, lakini
Ni nani Roho Mtakatifu?
Qur'ani pale kwenye mabano, maana yake si maneno ya waandishi wa Qur'ani, wameongeza wakasema yaani Jibril. Na Jibril nataka uambie hawa watu wanasikiza, Jibrili ni malaika sio malaika? Huku jibu swali, umetapatapa tu.
Ni malaika anayetumwa, hata alimletea Mariamu habari ya Yesu kuzaliwa, ndio?
Asante.
Yesu alizaliwa kwa uwezo wa nani?
Sasa nashukuru alileta uwezo wa Roho Mtakatifu na Mungu anatuma malaika kiumbe.
Yesu alizaliwa kwa uwezo wa nani? Alileta habari?
Sasa sio Jibrili huyo, maana yake roho, hapana. Kuna tofauti wa roho Jibrili na Roho Mtakatifu.
Andiko. Andiko.
16:13 Yohana Mtakatifu.
Twende vitu hivyo, una prove hivyo.
16, 13, mambo ya Yohana.
Ikisema tu ni tofauti, iseme tu ni tofauti, kuna huyu na kuna huyu. Sio unakuja kupangiwa kwa akili na mchungaji, unajua kuna tofauti. Roho ni hiyo ni mambo yake kando. Tunataka andiko, prove the evidence. Hata sisi tuko na hizo sauti, ukitaka tutabadilisha saa hizi, lakini hatutaki hapa, ni maandiko. Sawa baba, umefika kwenyewe.
Haya. Inasema
Twende vitu.
lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote,
Kumbe alikuwa hayuko. Huyu unaona ni tofauti. Alikuwa yuko wakati wa Yesu. Yesu anasema atakapokuja atawaongoza watie kwenye kweli yote. Twende tena.
kwa maana
Huyu si Roho Mtakatifu, huyu ni Roho wa kweli. Kwa maana
Roho wa kweli Yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake yote,
Mpe. Atawaeleza. Huyu ni roho yupi huyu?
atatueleza.
Mpe. Tena alikuwa yuko wakati wa Yesu. Kwani Roho Mtakatifu alikuwa yuko?
Asante, asante, asante.
Asante nini wewe?
Sasa kwenye kipengee hiki cha Yohana 16:13 kuna vitu ambavyo vitakutambulisha huyu Roho ataongoza watu wapi. Si kuingilia tu andiko, acha nilisome mwenyewe.
Kabla hujasoma, ili andiko linazungumza roho aliyoko ama ni utabiri?
Inasema, sikiza, sikiza, nalisoma, nalisoma.
Kabla si nataka unieleze. Unaijua?
Jibu liko hapa eh?
Unajua unalojua?
Si jibu liko hapa?
Unaijua?
Ndio nataka kusikiza.